That boy is blessed.
Huyo kijana amebarikiwa, mtoto
He is being born out of the word.
amezaliwa kutoka katika neno.
And you see, the pastor is the one that had to go and do the delivery.
Sasa unaona mchungaji mwenyewe ndiye amehusika kwenda kuzalisha kule.
So it's the grace of God.
Kwa hiyo ni kwa neema ya Mungu,
And we always celebrate life.
na daima huwa tunasherekea uzima.
Amen. If you can just raise me up a bit, Brother Justin.
Kama unaweza kupandisha kidogo hii ndugu Justin.
I'm getting now to the end, so
Nafika mwisho sasa,
my voice is tired.
sauti yangu imechoka,
But the Spirit is still willing.
lakini roho bado yuko pamoja nami.
Amen. So
Kwa hiyo
you have been wonderful,
mmekuwa watu wa ajabu sana,
and I would like to appreciate all of you.
nami ningependa kuwashukuru ni wote.
Amen. When I go back to South Africa,
Nitakaporudi Afrika Kusini,
I'm going to take with me a very good report
nitarudi huko nikiwa na taarifa nzuri kabisa
that you are wonderful people.
kwamba ninyi ni watu wa ajabu kweli kweli.
You love the Lord, you love the message,
Mnampenda Mungu, mnapenda ujumbe
and you also love the prophet.
na pia mnampenda nabii.
Amen. We are now living in very dangerous times
Wakati huu tunaishi katika nyakati hatari sana,
where people don't believe fully.
ambapo watu hawaamini kikamilifu kabisa.
It's like a cake that is half turned.
Ni kama keki ambayo
Half turned, yeah. It's not properly, yes.
imeiva nusu.
So you see, people believe some things and don't believe some things.
Unajua kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vitu wanaviamini, vingine hawaviamini.
But we believe everything.
Lakini sisi tunaamini kila kitu.
Amen.
Amen.
Everything that Brother Branham taught,
Kila kitu ambacho ndugu Branham alifundisha tunakiamini.
we believe it. There's going to be many things that will come up.
Kutakuwepo na mambo mengi yatakayoinuka.
There's already many things that has come up.
Kuna mambo mengi ambayo tayari yameinuka,
But stay with the message.
lakini simama na ujumbe.
Stay with the tape teaching.
Simama na mafundisho ya kanda.
Amen.
Amen.
I was talking to somebody at some time.
Nilikuwa naongea na mtu fulani wakati fulani,
He says, you don't believe the tape?
akasema wewe huamini kanda.
I said, why do you say so?
Nikamuuliza kwa nini unasema hivi?
He says, because you are not making the tape to play in church.
Asema kwa sababu wewe hauchezi kanda kanisani.
So I said, Brother Branham said, say what the tape says.
Mimi nikasema ndugu Branham alisema semeni kile ambacho kanda inasema.
So he didn't say play what the tape says.
Hakusema chezeni kile kanda inasema.
He said, you say it.
Alisema ninyi ndio mseme.
So I believe the tape
Mimi naamini kanda
because I am saying what the tape says.
kwa sababu ninasema kile kanda inasema.
Believing is not playing.
Kuamini sio kucheza.
Believing is doing.
Kuamini ni kufanya vitendo.
If Jesus says, go and baptize,
Kama Yesu akisema nendeni mkabatize,
and you say you believe Jesus,
alafu ukasema unamwamini Yesu,
and you keep saying, go and baptize,
alafu wewe unaendelea tu kusema nendeni mkabatize, nendeni mkabatize, huko sio kuamini.
go and baptize, that's not believing. Believing is doing
Kuamini ni kwenda kufanya
what he has said.
kila alichosema.
Amen.
Amina.
So I am what the tape is saying.
Kwa hiyo mimi niko kile kanda ilichosema.
Amen.
Amen.
We started preaching this message
Tulianza kuhubiri huu ujumbe
20 years ago when I received this message.
miaka 20 iliyopita. Mimi nilivyopokea ujumbe.
20 years believing this message.
Miaka 20 nikiamini ujumbe.
And I've never changed whatever I have believed.
Na sijabadilika. Kila ambacho nimeamini, kila kitu nilichoamini.
By nature, God has made me to be a person
Kwa asili Mungu amenifanya niwe mtu
who doesn't like sharp turns.
ambaye hana kona kona.
Today we are doing this.
Leo nafanya hiki, kesho nafanya kitu kingine.
Tomorrow we are doing something else. Today our sisters are dressing like this.
Leo dada zetu wanavaa hivi,
Tomorrow their skirts are becoming shorter.
baadaye siku inayofuata sketi zinakuwa fupi.
Today we are having natural hair.
Leo tuna nywele za asili,
Tomorrow we are having the tails of donkeys.
kesho tuna nywele ambazo ziko kama mikia ya farasi.
No, sir.
Hapana, hiyo.
What I believed
Kile ninachoamini,
from day one
kile ninachoishi siku ya kwanza ndio kile ambacho naamini siku ya mwisho.
is what I still believe. When we started, we were not watching television.
Tulipoanza hatukuwa tunaangalia TV.
Today, we are not watching television.
Leo hatuangalii TV.
When we started, we were wearing long skirts.
Tulipoanza tulikuwa tunavaa sketi ndefu.
Today, we are wearing long skirts.
Leo tunavaa nguo ndefu.
So I am a young old timer.
Kwa hiyo mimi ni aina ya kijana mzee.
Yeah.
Ndio.
We don't modernize the gospel.
Hatujaribu kufanya injili iwe ya kisasa.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Even if you don't like what I'm saying, can you say amen?
Hata kama upendi kile ninachosema unaweza kusema amina.
We don't preach to deliver a sermon.
Hatuhubiri mradi tu kulitoa somo liende,
We preach to deliver the people.
bali tunahubiri ili kuwafungua watu.
That's why we sometimes don't follow our notes.
Ndio mara nyingi sana hata hatufuatilii notes tulizoandika hapa,
Because the notes are the sermon.
kwa sababu hizo notes ndio somo tulioandaa.
But what's important is not the sermon.
Lakini cha msingi sio lile somo lililoandaliwa, ni yule mtu.
It's the person.
Amen.
So sometimes we say things you don't like.
So wakati mwingine tunasema mambo ambayo hatutaki kuyasema.
Brother Branham says the medicine that is bitter
Ndugu Branham anasema dawa ambayo ni chungu
is the one that helps you.
ni ile ambayo inakusaidia.
This thing of wanting two sweet things
Hii vitu vya kupenda vitu vitamu vitamu tu
will cause diabetes.
itasababisha kisukari.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Too much sweet things
Kula vitu vitamu vitamu sana itasababisha kisukari.
will cause diabetes. But somewhere here and there, you need bitter herbs
Lakini mahali fulani hapa na pale tunahitaji dawa chungu chungu hizi ili zikufanye uwe sawa.
so that they make you well. We are in another exodus.
Tuko kwenye Kutoka nyingine.
Amen.
Amen.
And at the time of an exodus, at the time of an exodus, there is always a lamb,
Na wakati wa Kutoka daima kunakuwa na mwanakondoo, na mwanakondoo aliyeokwa.
roasted lamb. You eat it with your loins girded,
Unamla ukiwa umefunga kiuno chako, umebeba fimbo mkononi, na kuna mboga mboga chungu,
your staff in the hand, and there's bitter herbs. And you eat everything.
na unakula kila kitu.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
There's no part of the message that you say, I don't like.
Hakuna sehemu ya ujumbe ambayo utasema siipendi hii.
You eat everything.
Unakula kila kitu.
You can't say, I'm allergic.
Huwezi kusema mimi na allergy, ni kila natapika.
If I eat, I vomit. We will feed you.
Tutakulisha.
If you want to vomit, we will hold your mouth.
Kutaka kutapika, tutashikilia mdomo.
Let it stay in you. Hallelujah.
Hallelujah.
Let the message stay in you.
Let the message stay in you.
Hebu acha ujumbe ukae ndani yako.
Yes. Let it stay inside of you.
Acha ukae ndani yako.
Praise God.
Amen.
Let's stand up on our feet.
Hebu tusimame kwenye miguu yetu.
God richly bless you.
Mungu awabariki sana.
May He grant your heart's desires.
Hebu awapatie shauku ya mioyo yenu.
Amen. May He bless our pastor here
Amen. Ambariki mchungaji wetu hapa
for inviting me,
kwa kunialika
for the confidence.
kwa ujasiri huo,
We appreciate it.
tunathamini jambo hilo.
May He bless Elder Chidaya.
Ambariki mzee Chidai pale,
We really appreciate him.
namthamini sana na mwenyewe.
I've come to also love him.
Nimefika mahali pa kumpenda.
He has a wonderful spirit.
Ana roho ya ajabu sana.
See, real old timers.
Unajua ni wale wazee wa kale kweli kweli, na tunafurahia jambo hilo.
And we are so grateful for that. May He bless all of you.
Na wabariki wote.
Amen. Amen.
Amen.
I like it.
Napenda sana hiyo.
Amen. I recorded when she was doing that.
Nilirekodi wakati dada moja anapiga hiyo.
So I will play it in South Africa.
Sasa nitaicheza kule Afrika Kusini.
Amen. Let's open our Bibles to the book of Habakkuk,
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Habakuki.
chapter 2.
Habakuki sura ya 2.
Amen. So Habakkuk is in the Old Testament.
Habakuki iko katika Agano la Kale,
It's one of the minor prophets.
mojawapo wa manabii wadogo.
It says,
Nasema
verses 2.
mstari wa 2.
And the Lord answered me
Na Bwana Mungu akanijibu
and said, write the vision,
akasema, liandike ono,
make it plain upon tables,
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
that he may run that readeth it.
ili kusudi atakayeisoma aweze kukimbia. Huku wameandika vitu vingine kabisa.
Yeah. I know many translations, they say something different.
Najua tafsiri nyingi wanasema vitu kabisa pumba.
When it comes to the Bible.
Sasa nataka turudi kwenye Biblia.
So we should just interpret our understanding of the message.
Kwa inatakiwa sisi tutafsiri uelewa wetu wa ujumbe.
It says, for the vision is yet for an appointed time,
Kwa maana ono ni kwa ajili ya wakati tu uliokubalika,
but at the end it shall speak
lakini mwisho wake litanena,
and not lie.
halitasema uongo, hata kama litakawia, lingojee,
Though it tarry, wait for it, because it will surely come,
kwa sababu kwa hakika itakuja, halitakawia.
it will not tarry. Hebrews chapter 9,
Waebrania sura ya 8,
from verses 11.
Waebrania 8 kuanzia mstari wa 11.
But Christ being come,
Lakini Kristo akiisha kuja,
and a high priest of good things to come,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
by a greater and more perfect tabernacle,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
not made with hands,
isiyofanyika kwa mikono,
okay. That is to say, not of this building,
maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
neither by the blood of goats and cows,
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
but by his own blood he entered in once into the holy place,
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu,
having obtained eternal redemption for us.
akiisha kupata ukombozi wa milele.
And for the blood of bulls, and if the blood of bulls and goats,
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
and the ashes of an heifer sprinkling the unclean,
na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu
sanctifieth to the purification, to the purifying of the flesh,
hutakasa hata kuusafisha mwili,
How much more the blood of Christ,
Basi si zaidi damu ya Yesu, ya Kristo,
who through it the eternal Spirit offered himself without spot to God,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu
purge your conscience from dead works to serve the living God.
kuwa sadaka isiyo na mawaa itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
For this cause he is the mediator of the New Testament,
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya,
that by means of death,
ili kwa njia ya mauti,
for the redemption of the transgressions
kisha kufanyika kwa kukomboa makosa
that were under the first testament,
yaliyokuwa chini ya agano la kwanza,
they which are called might receive the promise of eternal inheritance.
hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele.
For where a testament is, there must of necessity be the death of the testator.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
For a testament is of force after men are dead.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu,
Otherwise, it is of no strength at all while the testator liveth.
kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya.
Whereupon neither the first testament was dedicated without blood.
Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Whereupon neither the first testament was dedicated without blood. For when Moses had spoken every precept to all the people according to the law, he took the blood of calves and goats with water and scarlet wool and hyssop and sprinkled the book and all the people.
Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote.
Amen. Let us bow our heads for a word of prayer.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu tuombe.
Father, we come before your throne of grace.
Baba, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema, cha neema.
We ask your mercy and your grace.
Tunaomba rehema zako na neema yako.
We pray that you may help us this morning.
Tunaomba kwamba utatusaidia asubuhi ya leo.
Lord Jesus Christ, we are trusting that you come in this service.
Bwana Yesu Kristo, tunaamini kwamba utakuja katika ibada hii.
And I pray that, Lord God Almighty, you may anoint these words,
Na naomba kwamba Mungu Mwenyezi utapaka mafuta maneno haya,
that they may be spirit-filled spoken words.
kwamba yawe neno lililonenwa la Roho.
Dear God, I pray that you may touch our sound,
Hebu naomba Bwana kwamba utagusa sehemu sauti zetu
that we may have a blessed service.
ili tuwe na ibada iliyo ya baraka.
We pray as we commit all things into your name, in the name of Jesus Christ.
Tunaomba tukikabidhi mambo yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen and amen.
Amina na amina.
Amen. You may be seated. Amen.
Mnaweza kukaa sasa.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
Now,
Sasa
we have read two portions of scripture.
tumesoma sehemu mbili za maandiko,
Very interesting.
zile ambazo ni zinavutia kweli.
The first one talking about a vision,
Moja inanena kuhusu ono
and the second one talking about a testament.
na jingine inanena kuhusu agano.
So I want to talk about a speaking vision
Sasa nataka ninene kuhusu ono linaloongea au ono linalonena
and the third testament.
na agano la tatu.
A speaking vision
Ono linalonena
and the third testament.
na agano la tatu.
Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
Now the Bible has just said,
Sasa Biblia imesema
for where a testament is,
kwamba mahali agano lilipo
there is also of necessity be the death of the testator.
pia kuna haja ya kuwepo na yule aliyetoa agano, lakini awe amekufa,
And without the shedding of the blood,
kwa sababu pasipo kumwagwa kwa damu
the testament is not of effect.
ile agano halina maana yoyote.
Therefore, blood is necessary
Kwa hivyo damu ni muhimu
In the certification of a testament.
katika kupitisha ile agano,
Now, a testament is like a will.
kwa sababu agano ni kama wosia wa mtu kabla hajafa.
So before he dies, he writes
Kwa hiyo kabla hajafa
all his inheritance.
anaandika urithi wake wote,
In fact, it's not in, it's all his possessions, right?
anaandika mali zake zote anazomiliki.
It only becomes inheritance when he has died.
Inakuwa urithi baada ya yeye kufa.
Everything that he owns.
Kila kitu anachomiliki.
So maybe he has got children.
Labda ana watoto wadogo,
So he writes the house in such a place,
kwa hiyo anaandika kwamba nyumba iliyoko mahali fulani
it's supposed to go to so and so.
hiyo anatakiwa achukue fulani na fulani.
The car in such a place,
Gari lililoko mahali fulani
it's supposed to go to so and so.
atachukua fulani na fulani.
Sometimes this man
Wakati mwingine huyu jamaa, huyo mtu
has got secret wealth
anaweza akawa na mali za siri
that nobody knows about.
ambazo hakuna mtu anayezijua,
But he knows if I'm going to die
lakini anajua kwa sababu nitakufa siku moja
and nobody knows about this,
na hakuna anayejua mali hizi,
these things will perish.
vitu hivi vitakuja kuangamia tu,
Or they are going to be taken by people
ama vitachukuliwa na watu
that it doesn't belong to.
ambao hawahusiki kabisa.
So he makes sure that it is written
Kwa hiyo anahakikisha anaviandika chini
so that the people that he are leaving, his children,
kusudi wale watoto wanaoishi, watu wanaoishi watoto wake wale
are able to inherit something.
wataweza kurithi kitu fulani,
Even if you don't have money,
hata kama huna pesa,
even if you are not rich,
hata kama we si tajiri,
you must leave something for your children
lazima uachie watoto wako kitu fulani cha kurithi.
to inherit. If you don't have money, at least leave them with the word.
Kama huna hela, basi waachie neno.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Every one of us, we have an obligation
Kila mmoja wetu tunawajibika
to leave an inheritance behind.
kuacha urithi nyuma.
We preach as if the Lord is coming tomorrow,
Tunahubiri kana kwamba Bwana anakuja kesho,
but our planning is to consider the future.
lakini mpango wetu lazima pia uzingatie maisha ya mbele.
The only thing that you are not just supposed to make your children inherit your sicknesses and things.
Hutakiwi kuacha watoto wako warithi tu magonjwa yako na kila kitu.
To say, I inherited sugar diabetes from my father.
Sema, oh, nilirithi kisukari kwa baba yangu.
I inherited skin disease from my mother.
Huu ugonjwa wa ngozi nilirithi kwa mama yangu.
Let them inherit good things.
Acha warithi vitu vizuri,
Leave them with something good.
waachie kitu kizuri.
At least leave them with a word.
Angalia, waachie neno.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Receive the Holy Ghost.
Pokeeni Roho Mtakatifu,
It's very important.
ni muhimu sana.
You know, it's very easy for an old sister to be called a witch.
Unajua ni rahisi sana kumuita dada ambaye ni mzee sana, kumuita mchawi.
The only thing that will make your children not call you, you are the one who is bewitching us. Receive the Holy Ghost.
Kitu pekee ambacho kitakufanya wewe ukizeeka watoto wako wasikuite mchawi, wasisitize na nipokea kwanza Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Yeah. So you become a witch.
Kwa hiyo utaitwa mchawi bure.
People are calling you a witch. There's no Holy Ghost.
Watu wanakuita mchawi kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo.
Because naturally getting old makes people grumpy.
Unajua kuzeeka mara nyingi kunafanya watu wanaonekana wanakuwa na sura isiyovutia
Naturally.
kwa asili.
But the Holy Ghost makes an old person sweet.
Lakini Roho Mtakatifu anamfanya mtu ambaye ni mzee anakuwa mtamu.
The Holy Ghost makes you sweet
Roho Mtakatifu anakufanya uwe mtamu
when naturally you are grumpy.
wakati ambapo yani katika uhalisia kimwili unaonekana kama umechoka.
That's why a pregnant message believer is different from a pregnant unbeliever.
Ndio maana mwanamke ambaye ni mjamzito lakini mwaminio yuko tofauti na yule ambaye ni mjamzito lakini sio mwaminio.
A pregnant unbeliever will say, my pregnant is hating people.
I don't like this one, I don't like that one. An unbeliever.
Yule mwanamke ambaye ni mjamzito asiyoamini anasema, hii mimba inanifanya nimchukie huyu, nimchukie yule, mchukie yule.
But Brother Branham tells us that if you are a believer, you are sweet when you are pregnant.
Lakini ndugu Branham anatuambia ukiwa mwaminio unakuwa mtamu unapokuwa mjamzito,
Because around you there's a spirit
kwa sababu mazingira yaliyokuzunguka pale kuna roho fulani
that is about to be received.
ambayo inakaribia kupokea kitu fulani.
He says, and the spirit of that baby
Anasema na roho ya huyo mtoto inamfanya mama awe mtamu.
makes the mother sweet. So I don't understand some of our sisters
Sielewi baadhi ya dada zetu sasa
that become very moody when they are pregnant.
ambao wanakuwa wakatili wanapokuwa wajawazito.
What spirit is around you
Hiyo roho gani imekuzunguka
that is making you so grumpy?
inakufanya unakuwa na uso mgumu?
You need the Holy Ghost.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
That was Samaria.
Hiyo ilikuwa ni Samaria.
We were not supposed to go there.
Hatukutakiwa kwenda Samaria, huko tulikuwa tuko Samaria.
But there was someone there in Samaria we had to.
Lakini sasa kulikuwa na mtu huko Samaria ametulazimisha tupite Samaria. Yeah.
Amen. The shedding of blood
Kumwagwa kwa damu ni muhimu
is necessary for the testament to be of effect.
ili kusudi agano liwe na nguvu.
The Bible says, for it is of necessity
Biblia inasema kwa sababu ni muhimu
that the testator must die first,
kusudi yule aliyeandika agano afe kwanza,
that the testament is of force.
kusudi agano liweze kutumika.
I want to say the message of the hour was not as powerful when Brother Branham was alive.
Nataka niseme ujumbe wa saa haukuwa na nguvu sana kama wakati ndugu Branham alipokuwa hai.
When Brother Branham was alive,
Wakati ndugu Branham alikuwa hai,
there was potential mistakes that could have happened.
kulikuwa na baadhi ya vimakosa vingine vinaweza kutokea,
But now that Brother Branham is not here,
lakini kwa sababu ndugu Branham hayuko hapa,
the message is more powerful
ujumbe una nguvu zaidi
than it was when he was alive.
kuliko ulivyokuwa wakati yuko hai,
For there must be the death of the testator
kwa sababu lazima afe kwanza yule mweka agano
for the testament to be of force.
ili agano liweze kufanya kazi vizuri.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
And the one that writes the testament
Na yule anayeandika agano
is not the one that comes to read the will.
sio yule atakayekuja kusoma wosia huo.
After he has died, they give it to the lawyer.
Akisha kufa wanamkabidhi mwanasheria.
And the lawyer comes.
Mwanasheria anakuja,
The lawyer does not change anything.
mwanasheria habadilishi chochote,
He gathers the children.
anakusanya watoto.
Hallelujah.
Amen.
He gathers the children. And he says, this is your father's promise to you.
Anakusanya watoto, anawaambia hii ndio ahadi ya baba yenu kwenu.
Hallelujah.
Amen.
He says the house in Majumba Sita,
Anasema nyumba iliyoko majumba sita
it belongs to so and so.
ni ya fulani na fulani.
The car in Segera,
Gari lililoko Segerea ni la fulani na fulani.
it belongs to so and so. The lawyer cannot do anything.
Yule mwanasheria hawezi kufanya chochote,
Even if the child is crippled,
hata kama yule mtoto ni mlemavu, ni kiwete,
even if the child is naturally blind,
hata kama yule mtoto ni kipofu, hiyo haibadilishi wosia.
that doesn't change the promise. Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Even if you were brought up in a very ugly background,
Hata kama ulilelewa katika mazingira nyuma iliyo mabaya sana,
maybe your parents were witch doctors,
labda wazazi wako walikuwa wachawi,
it doesn't change the promise.
hiyo haibadilishi ahadi.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Maybe you are the black sheep of the family.
Labda wewe ndio kondoo mweusi kwenye familia yako, hakuna anayekupenda, hakuna anayeongea na wewe, hakuna anayekuthamini.
Nobody likes you. Nobody talks to you. Nobody values you. What's important is what the Father wrote about you.
Kilicho cha muhimu ni kile baba alichoandika kukuhusu.
Glory. When the will is being read out,
Wakati wosia
it is being read out so that you can claim.
unasomwa kusudi udai mali yako.
Claim my inheritance.
Ukadai urithi wako.
We say healing belongs to you.
Unasema uponyaji ni mali yako.
You stand up, you say, that's my inheritance.
Unasimama unasema huo urithi wangu.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia mtu fulani anasema
We say the Holy Ghost belongs to you.
Roho Mtakatifu ni mali yako.
You stand up, you say, that is my inheritance.
Unasimama unasema urithi wangu.
We say the rapture belongs to you.
Sema unyakuo ni mali yako.
You say, that is my inheritance.
Sema huo ni urithi wangu.
We say perfection belongs to you.
Ukamilifu ni mali yako.
You say, that is my inheritance.
Nasema huo urithi wangu nachukua.
Even if you feel like a sinner,
Hata kama unajisikia kama we ni mwenye dhambi, unajisikia kama we ni mwenye dhambi,
you feel like I'm a sinner, I've sinned the day of my redemption.
yaani nimeona njia ya ukombozi wangu, haibadilishi.
It doesn't change the promise of God.
Ahadi haibadiliki.
Predestination
Kuchaguliwa kimbele
is based on knowing the end of the matter.
umejengwa juu ya msingi wa ule kumjua mwisho, kujua mwisho wa mambo.
Am I preaching to eagles or I'm preaching to chickens?
Nahubiria tai au nahubiria kuku?
We are not chickens.
Sisi sio kuku.
We don't take away some of the things.
Hatuparui parui na kuondoa baadhi ya vitu.
You know how exactly it does this.
Unajua kuku anaparua na kuchambua chambua vitu.
Hallelujah.
Amen.
A chicken cannot believe the whole message of the hour.
Kuku hawezi kuamini ujumbe wote.
It gets into some things
Anabagua na kuchagua baadhi ya vitu.
where it says women should not preach.
Tukisema wanawake wasihubiri, kuku anaparua.
A chicken will be doing this. Women must dress properly.
Wanawake wavae kwa kujistiri, kuku anaparua.
A chicken will do this. Don't put on makeup. A chicken will do this.
Usijipodoe, kuku anaparua.
But we are eagles.
Lakini tai
We believe the small things. We believe the small things.
tunaamini hata mambo madogo madogo
And we believe the big things.
na tunaamini mambo makubwa.
We believe everything.
Tunaamini kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
This is the last day of the feast.
Hii ndio siku ya mwisho ya sherehe.
Jesus is going to turn water into wine.
Yesu anaenda kugeuza maji yawe divai.
Amen.
Amen.
Someone
Mtu
someone is going to be drunk today.
fulani atalewa leo.
Hallelujah.
Amen.
You are going to be drunk.
Utalewa wewe
I am going to be drunk also.
na mimi nitalewa pia.
If you are going to ask me tomorrow
Kama utaniuliza kesho,
to say, what did I say?
nasema hivi ulisema nini?
I will say, I don't remember, I was drunk.
Nitakwambia sikumbuki chochote, nilikuwa nimelewa.
A drunk man is not responsible for what he says.
Mtu mlevi hawajibiki na yale aliyosema akiwa amelewa.
What is responsible is the alcohol.
Anayewajibika ni ile pombe aliyokunywa.
So what is inside of me will be responsible for my declarations.
Sasa kilichoko ndani yangu kitawajibika na yale ninayotangaza hapa.
We have the power to bind mambas.
Tunayo nguvu. Tuna nguvu ya kumfunga nyoka.
We have the power to bind sickness, to bind witchcraft.
Tuna nguvu ya kufunga magonjwa, kufunga uchawi.
I have that power.
Nina nguvu hiyo.
This afternoon, I have that power.
Mchana huu ninayo nguvu hiyo.
Some of you, you're going to go back home.
Baadhi yenu mtarudi nyumbani,
You will realize I'm a changed person.
mtatambua kwamba umebadilishwa.
Hallelujah.
Amen.
You try to drink like you used to drink.
Unajaribu kunywa kama ulivyokuwa umezoea kunywa.
And then you find yourself, I can't drink anymore.
Unajikuta siwezi kunywa pombe.
You try to take the cigarette.
Unajaribu kuchukua sigara.
You find I can't take the cigarette.
Unajikuta huwezi kuvuta sigara.
If you're a gossiper, you try to take your phone to gossip.
Kama ulikuwa msengenyaji, unachukua simu unataka kusengenya mtu,
You find the phone is crashing.
unakuta simu inaharibikia huko huko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Ndio.
God is going to make it possible.
Mungu atawezesha mambo yote.
Brother Branham says, wait till I leave the city.
Ndugu Branham anasema, subirini hadi niache huu mji huu niondoke.
Are you hearing me?
Amen.
He says, wait till I leave the city.
Ngojeni niondoke mjini hapa.
You will be coming to your pastor with testimonies of what has happened.
Mtawaendea wachungaji wenu na shuhuda zilizotokea kwenye mkutano.
It's already happening now.
Hiyo itatendeka sasa.
If God can make a Tinashe be born,
Kama Mungu anaweza kufanya Tinashe azaliwe, vipi kuhusu wewe?
what about you? Hallelujah!
Amen.
It's a season of giving birth.
Haya ni majira ya kujifungua.
New things are being declared.
Mambo mapya yanatangazwa.
New things are being declared.
Mambo mapya yanatangazwa.
The Bible says, behold, I do a new thing.
Biblia inasema, tazama anafanya mambo yote kuwa mapya.
May God do a new thing in your life.
Hebu Mungu afanye jambo jipya maishani mwako. Amen.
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 The shedding of blood, sit a little.
Hebu kaeni kidogo. Kumwagwa kwa damu.
The shedding of blood is important.
Kumwagwa kwa damu ni muhimu.
For if there is no shedding of blood,
Kwa sababu kama hakuna kumwagwa kwa damu,
the testament cannot be established.
agano haliwezi kuwekwa.
For the blood has to be sprinkled on the book
Kwa sababu lazima damu inyunyizwe kwenye kitabu na kwa watu pia.
and also on the people. Ah, I like that. The book itself must be sprinkled with blood.
Napenda hiyo. Kitabu chenyewe lazima kinyunyizwe damu.
In other words, you cannot understand the book
Maana yake huwezi kuelewa kitabu mpaka kuwe na damu kwenye kitabu.
unless there is blood on the book. So the blood is on the book and the blood is on the people.
Kwa hiyo damu iko kwenye kitabu na damu iko kwenye watu, kwa watu.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
So it's blood to blood.
Kwa hiyo ni damu kwa damu.
Are you hearing me? So when we are preaching, it's blood to blood.
Mnasikia? Kwa hiyo tunapokuwa na mahubiri ni damu kwa damu.
And Brother Branham says the blood, the word of God,
Na ndugu Branham wanasema neno la Mungu
creates the blood token inside of you.
linaumba ishara ya damu ndani yako.
Did you hear that?
Mmesikia hiyo?
He says the word of God creates the blood token inside of you.
Neno la Mungu linaumba ishara ya damu ndani yako wewe,
He says, just like it did in Mary,
kama ilivyofanya ndani ya Mariamu.
it was the word that created the blood cell.
Ilikuwa ni neno lililoumba chembe ya damu.
So the token is not the blood on the doorpost.
Kwa hiyo ishara sio damu kwenye miimo ya milango.
The token is the message of the hour.
Ishara ni ujumbe wa saa.
That is a direct quotation.
Hiyo ni nukuu ya moja kwa moja.
Brother Branham says the message of the hour is the token.
Ndugu Branham anasema ujumbe wa saa ndio ishara.
And then he says it is the token that makes the blood covenant to be recognized.
Anasema na ni ishara ambayo inafanya agano la damu litambulike.
Okay,
Hebu ngoja.
let me walk on that a little bit.
Hebu ngoja, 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 ngoja nitembee juu ya hiyo kidogo.
The token makes the blood covenant to be recognized.
Ishara inafanya agano la damu litambulike.
So the blood was shedded 2,000 years ago.
Sasa damu ilimwagika miaka 2000 iliyopita
And the covenant was established there.
na agano likawekwa pale.
The covenant is the same,
Sasa agano ni lile lile,
but the token changes.
lakini ishara inabadilika.
Watch this.
Angalia hii.
The covenant is the same,
Agano ni lile lile
that you are saved by this blood.
kwamba umeokolewa kwa damu hii,
But the requirement of the token changes in time.
lakini yale mahitaji kwa ajili ya ishara yanabadilika wakati unavyozidi kwenda.
Pastor, what are you talking about? Listen.
Mchungaji, unazungumzia nini? Sikiliza.
Yeah.
Ndio.
Before they left Egypt, Moses says, take a lamb,
Kabla hawajaondoka Misri, Mungu alisema chukua mwanakondoo,
slay the lamb,
chinjeni mwanakondoo, wekeni damu kwenye miimo ya milango,
put the blood on the doorpost. And the blood of the lamb shall be the token.
na damu ya huyo mwanakondoo itakuwa ndio ishara.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
So that was the requirement at that time.
Sasa hiyo ilikuwa ndio hitaji wakati ule.
They come out of Egypt.
Wakatoka Misri.
Now, getting into the promised land,
Sasa kuingia nchi ya ahadi,
the spies get in there.
wale wapelelezi walipoingia wanakutana na Rahabu.
They meet with Rahab. They do not say to Rahab, slay a lamb.
Hawamwambii Rahabu chinja kondoo.
The requirement has changed.
Sasa kinachohitajika kimebadilika, lakini bado kinahitajika, lakini sasa kimebadilika.
But it is still required, but it's now different. They say, don't slay a lamb.
Sema usichinje mwanakondoo, chukua kitambaa chekundu, ning'iniza dirishani, na hiyo itakuwa ndio ishara.
Take a scarlet thread rope, put it on your window, and that shall be the token. In the days of Noah, it was not the blood, it was the ark.
Katika siku za Nuhu haikuwa damu, Ilikuwa ni safina kwa ambayo Mungu alihitaji
that God required. In the days of the church ages, it was the Holy Ghost that fell in the days of Pentecost.
katika siku za nyakati saba za kanisa. Ilikuwa ni Roho Mtakatifu ambaye alishuka siku ya Pentecost.
And Brother Branham says the church ages
Ndugu Branham anasema nyakati za kanisa
was the Holy Ghost age.
zilikuwa ni nyakati za Roho Mtakatifu.
Listen, Jesus Christ comes as Son of Man,
Ndio. Yesu Kristo anakuja kama mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi.
Son of God, and Son of David. Son of Man is the virgin birth.
Mwana wa Adamu ni aliyezaliwa na bikira.
Son of God, which is the Holy Ghost, is the church ages.
Mwana wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, nyakati za kanisa.
Son of David is the millennial reign.
Mwana wa Daudi ni utawala wa miaka 1000.
But Brother Branham says, between Son of God, which is the Holy Ghost, and Son of David, which is the millennium, he says he comes back again as Son of Man.
Lakini Ndugu Branham anasema kati ya mwana wa Mungu ambaye Roho Mtakatifu na mwana wa Daudi ambaye ni utawala, anakuja tena kama mwana wa Adamu.
Hallelujah.
Mnasikia hiyo?
So, there is a token that is required in the church age,
Kwa hiyo kuna ishara inahitajika kwenye nyakati za kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu.
which is the Holy Ghost. But Brother Branham comes and says a serious statement.
Ndugu Branham anakuja anasema kitu ambacho ni muhimu sana.
He says the Holy Ghost was bound at the river Euphrates
Sema Roho Mtakatifu alifungwa kwenye mto Frati kwa miaka 2000 mpaka mjumbe alipokuja.
for 2,000 years until the messenger came. But I thought they had the Holy Ghost in the church ages.
Lakini nifikiri kulikuwa na Roho Mtakatifu kwenye nyakati za kanisa.
Yes, they had the Holy Ghost, but not this type of Holy Ghost.
Ndiyo alikuwepo. Lakini sio aina hii ya Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost at the coming of Brother Branham
Roho Mtakatifu wakati wa kuja kwa ndugu Branham
is the person of the Holy Ghost, is the pillar of fire,
ni utu wa Roho Mtakatifu. Ni nguzo ya moto.
is the pillar of fire.
Ni nguzo ya moto.
Brother Branham, if you live long enough, you shall die like an immortal.
Ndugu Branham, kama utaishi kwa muda wa kutosha, utakufa kama mtu mwingine yoyote.
But as long as there's a Christian civilization, the picture shall live.
Maadamu tu kutakuwa na utaratibu wa Wakristo, hii nguzo ya picha hii itaishi.
It's the pillar of fire coming in the ministry of the Son of Man.
Hii nguzo ya moto ndiyo inakuja kwenye huduma ya mwana wa Adamu.
And Brother Branham says, the token message was the highlight of my ministry.
Ndugu Branham anasema kwenye ujumbe wa ishara ulikuwa ndio kiwango cha mwisho cha huduma yangu.
Wait, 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 wait a minute.
Hebu ngoja, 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 ngoja kidogo.
And Brother Branham says, the token is the message that must be preached following after the opening of the seals.
Ndugu Branham anasema ujumbe wa ile ishara ndio ujumbe ambao unatakiwa kufuata baada ya kufunuliwa kwa mihuri.
I have news for you.
Na ujumbe ni habari kwa ajili yenu.
He had already preached the Holy Ghost series. He had already preached the Holy Ghost series.
Alikuwa ameshahubiri jumbe za Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost series had already been preached.
Jumbe za Roho Mtakatifu.
What is the Holy Ghost?
Roho Mtakatifu ni nini?
What was it given for?
Alitolewa kwa kusudi gani?
What is the evidence?
Na ushahidi ni nini?
He had already preached that.
Hayo yote alikuwa ameshayahubiri.
And then he preaches the seals.
Sasa anakuja anahubiri mihuri, alafu mwisho anahubiri ile ishara.
And then he preaches the token. And he says the token is the thing that must follow after the seals.
Alafu anasema ile ishara ndicho kitu kinatakiwa kifuate baada ya kufunuliwa kwa mihuri.
So this cannot just be Holy Ghost.
Sasa huyo hawezi kuwa Roho Mtakatifu hivi hivi.
He says the token is the message of the hour.
Anasema ile ishara ni ujumbe wa saa,
And it takes the token to make the blood covenant to be recognized.
na inahitaji ishara ili kufanya agano la damu litambulike.
In other words, if you claim that you have the Holy Ghost, it must bring you to the message of the hour.
Na kwa maneno mengine, ukidai kwamba una Roho Mtakatifu, lazima akulete kwenye ujumbe wa saa, kwa sababu ujumbe wa saa ndio ishara.
Because the message of the hour is the token. This is your answer
Hii ndio jibu kwako
when you say there are people in Pentecost that have the Holy Ghost.
unaposema kuna watu Pentekoste wana Roho Mtakatifu.
No, sir.
Hapana, hapana.
Hey, hey. You know, before I came into the message, I was a fighter.
Kabla sijaingia kwenye ujumbe, nilikuwa mpiganaji, nilikuwa napiga karate.
I used to play karate. Sometimes I feel like just hammering the devil.
Wakati mwingine sasa najisikia kumpiga ibilisi.
It's not possible to say you have the Holy Ghost and remain in Pentecost.
Haiwezekani kusema una Roho Mtakatifu alafu unabaki Pentekoste.
Brother Branham says, the genuine baptism of the Holy Ghost
Ndugu Branham anasema ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu
will make you recognize the message
utakufanya utambue ujumbe
and the hour.
na saa
And the hour.
na saa.
That means even if you are in a message church that doesn't believe the full word,
Ina maana kwamba hata kama uko kwenye kanisa la ujumbe ambalo aliamini ujumbe wote, ukipokea Roho Mtakatifu utatoka kwenye kanisa hilo.
if you receive the Holy Ghost, you will come out of that church. Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
We are not here to warm up the bench.
Hatuko hapa kupasha moto viti tulivyokalia.
This is not a bus that is going to the rural areas
Hii si basi naenda kijijini ambapo unakuwa abiria tu.
where you are just a passenger. We are going to change dimensions.
Tunaenda kubadilisha viwango hapa.
This is a reality.
Huu ni uhalisia.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Sit a little, sit a little.
Hebu kaeni kidogo kidogo tuendelee.
I'm in Benoni now.
Niko maskani ya Benoni saizi.
We are now in South Africa.
Hapa tuko Afrika Kusini.
Are you hearing what I'm saying? This is the message of the hour.
Huu ndio ujumbe wa saa.
Yes, sir.
Ndio.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It's a paradox.
Ni kitendawili.
Something incredible.
Kitu ambacho hakiwezekani lakini ni kweli.
But it's true. Let's start landing, my brother.
Hebu ngoja sasa tuanze kushusha ndege inatua sasa hivi.
Give us the first quotation.
Leta nukuu.
Amen.
Amen.
Brother Branham says, the message paradox,
Bwana anasema ujumbe kitendawili,
61:12:10.
mwaka ya 61 mwezi wa 12 tarehe 10.
And first, I would like to explain maybe what a paradox is.
Labda nataka nianze kufafanua kitendawili ni kitu gani.
In the dictionary, it says that a paradox means something that's incredible but yet true.
Katika kamusi inasema kwamba kitendawili ni kitu ambacho hakiwezekani lakini hata hivyo ni kweli.
That is a paradox.
Hiyo ndio kitendawili.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Something that's almost completely out of season.
Kitu fulani ambacho
Out of reason, sorry.
kinaonekana kama vile yani hakina maana kabisa,
Couldn't be so,
hakiwezi kutatuliwa.
but yet it is.
It couldn't be.
But yet it is.
Hakiwezi kuwa hivyo, lakini hata hivyo kiko hivyo.
That's a paradox.
Hiyo ndio kitendawili.
Now I want to rest a few minutes on these words, a paradox.
Sasa nataka nitulie kwa dakika chache juu ya maneno haya.
Now we have many things that we could refer as a paradox.
Kitendawili. Sasa kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyaita kitendawili.
One thing that I would like to refer to is this world itself is a paradox.
Kitu cha kwanza ambacho ningeweza kurejea kwake ni dunia hii. Dunia hii yenyewe ni kitendawili.
Its standing is a paradox.
Yaani kusimama kwake hewani ni kitendawili.
So we are talking of a speaking paradox.
Kwa tunanena kuhusu kitendawili kinachonena.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Now the Bible teaches us.
Kwa hiyo Biblia inatufundisha.
Okay, Brother Branham teaches us.
Ndugu Branham anatufundisha.
Brother Branham is the Bible.
Ndugu Branham ndio Biblia.
So if I say the Bible say or Brother Branham say, one and the same thing.
Wengine wanasema Biblia inasema au ndugu Branham anasema,
You believe it?
Hamnaamini hiyo?
Yeah. So 3 is the number of God's perfection.
Sa namba 3 ndio namba ya Mungu ya ukamilifu.
So we've got Father, Son, and Holy Ghost.
Kwa hiyo tuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
We've got water, blood, and the Spirit.
Tuna maji, Roho na damu.
We have got justification, sanctification, and the baptism of the Holy Ghost.
Tuna kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
We have got yesterday, today,
Tuna jana, leo na hata milele.
and forever. We have body, soul, spirit.
Tuna mwili, nafsi, roho.
We have got outer court, holy place, and the Holy of Holies.
Tuna ua wa nje, mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu.
We have first pull, second pull, third pull.
Tuna mvuto wa kwanza, mvuto wa pili, mvuto wa tatu.
We have Sinai, Calvary, sunset.
Tuna Sinai, tuna Kalvari, tuna Saniseti.
We have Lord Jesus Christ.
Tuna Bwana Yesu Kristo.
We have got first Exodus Moses, second Exodus Jesus Christ, Third Exodus, William Branham.
Tuna Kutoka kwa kwanza Musa, Kutoka kwa pili Yesu, Kutoka kwa tatu William Branham.
We have got thought, word, and flesh.
We have got?
Thought, word, and flesh.
Tuna wazo, neno, kufanyika na mwili mwisho.
We have got a body of flesh. We have got
Tuna mwili wa nyama, tuna mwili wa theofania na tuna mwili uliotukuzwa.
a theophany body. And then we have got a glorified body. We have got Abraham, Isaac, and we have Jacob.
Tuna Abrahamu, tuna Isaka, tuna Yakobo.
We have zodiac, pyramid, and we have got written Bible.
Tuna zodiac, tuna piramidi, tuna Biblia iliyoandikwa.
We have Old Testament,
Tuna Agano la Kale, tuna Agano Jipya, tuna Agano la Tatu.
we have New Testament, and we have the Third Testament. Brother Branham says, and there is three, and three is the perfect number of God.
Biblia anasema na namba tatu ndio namba kamilifu ya Mungu.
God is perfected in three.
Mungu anakamilishwa katika tatu, kama Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Like Father, Son, Holy Ghost. Justification, sanctification, baptism of the Holy Ghost.
Kuhesabiwa haki, utakaso, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
He is perfected because three is his perfection.
Anakamilishwa kwa sababu tatu ndio ukamilifu.
5 is the number of grace.
Tano namba ya neema.
The number of worship is 12.
Namba wa kuabudu ni 12.
40 is the number of persecution.
4 4.
40.
40 ni namba ya mateso.
50 Jubilee.
Namba ya 50 ni jubilee.
Worship, Pentecost means 50.
50 ni Pentecoste, inamaanisha kuabudu.
40 days Moses was tempted.
Siku ya 40, siku 40 Musa alijaribiwa.
40 days Christ was tempted, you see.
Siku 40 Yesu alijaribiwa pia.
God is perfected in three.
Mungu amekamilishwa katika tatu.
Amen.
Amen.
Now a vision.
Sasa mmesikia?
Now let's look at this.
Hebu tuangalie hii.
Brother Branham says, in says, is this the sign of the end, sir?
Je, hii ni ishara ya mwisho wa Bwana?
He says, when you speak, thus saith the Lord,
Unaponena Bwana asema hivi, sio wewe.
it's not you. Watch on the platform. Have you ever seen it fail?
Je, angalieni jukwani, imewahi kushindwa?
Thus says the Lord is perfect.
Bwana asema hivi, iko kamilifu.
Never has failed, as long as it is thus says the Lord.
Haijawahi kushindwa. Mradi tu ni Bwana asema hivi.
The Lord cannot fail.
Mungu hawezi kushindwa.
Is that right?
Je, ni sawa?
And as long as it thus says the Lord, it can't fail.
Maadamu tu ni Bwana asema hivi, hawezi kushindwa.
Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
And the message of the hour is thus says the Lord.
Na ujumbe wa saa ni Bwana asema hivi.
So the first testament
Kwa hiyo agano la kwanza
was the Old Testament,
ilikuwa ni lile agano la kale
which was led by Moses.
ambalo liliongozwa na Musa.
And Moses, in this first Exodus,
Na Musa kwenye huku Kutoka kwa kwanza,
when they were going out, they had to sacrifice a lamb,
walipokuwa kitoka walichinja mwanakondoo, mnyama kabisa.
a literal animal. And in the Second Testament, which is the second Exodus,
Na agano la pili ambayo ni Kutoka kwa pili,
we had Jesus Christ.
tulikuwa na Yesu pale,
And he was the Lamb of God.
naye alikuwa ndio mwanakondoo,
And there had to be blood that was shed.
na ilipaswa kuwe na damu iliyomwagika.
In the Third Testament,
Sa agano la tatu
we are no longer having a killing of the lamb.
hatuna tena kuchinjwa kwa mwanakondoo.
We are having the recognition of the killed lamb.
Tuna kutambua kwa mwanakondoo aliyechinjwa tayari.
Brother Branham says there was a feast called the Feast of Passover.
Ndugu Branham anasema kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya Pasaka.
And Passover was the killing of the lamb.
Na Pasaka ilikuwa ni kuchinjwa kwa mwanakondoo.
And then they had another feast called Atonement.
Na kulikuwa na sherehe nyingine inaitwa sherehe ya upatanisho.
He says atonement was not the re-killing of the lamb.
Anasema sherehe ya upatanisho si kwamba alikuwa anaua mnyama kabisa,
He says, but it was to come and recognize the lamb that was killed.
lakini ilikuwa ni kuja kutambua yule mwanakondoo aliyekuwa amechinjwa.
So Brother Branham says the opening of the seals was the true atonement.
Ndugu Branham anasema kufunguliwa kwa mihuri ilikuwa ndio upatanisho wa kweli.
It was for you to recognize
Ilikuwa wewe uweze kutambua mwanakondoo aliyechinjwa.
the lamb that was slain. Is that right?
Yeye no sawa.
What the seven feasts of the trumpet is to Israel,
Yale zile sherehe saba Kile zilicho kwa Israeli
is what is the seven church ages to the bride.
ni vile ambavyo nyakati saba za kanisa zilivyo kwa bibi harusi.
Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
So our lamb, we have to see him in our day.
Kwa hiyo mwanakondoo wetu lazima tumuone katika siku yetu.
Is that right?
Ndio.
So the lamb of today is the word of God.
Sasa mwanakondoo wa leo ni neno la Mungu.
So he has to be tried just like Jesus was tried.
Lazima naye ajaribiwe kama Yesu alivyojaribiwa.
That one is not our lamb.
Yule sio mwanakondoo wetu.
It was the lamb to the Jews.
Alikuwa mwanakondoo kwa Wayahudi.
Our lamb is the word.
Mwanakondoo wetu sisi ni neno.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
The lamb is the word.
Neno ndio mwanakondoo.
So he must die for the Gentiles.
Lazima awafie watu wa mataifa.
The word must die for the Gentiles.
Neno lazima life kwa ajili ya mataifa.
And it must rise.
Na lazima lifufuke.
So Brother Branham comes and he preaches the message.
Ndugu Branham anakuja na ubiri ujumbe.
What shall we do
Je, tumtendeje na Yesu na
with this? With this Jesus called Christ?
tumtendeje huyu Yesu aitwaye Kristo?
Not that Jesus.
Sio Yesu yule, Yesu huyu leo.
This Jesus. Today. Is that right?
Je, ni kweli?
And Brother Branham says, the world is again crucifying Jesus
Branham anasema ulimwengu tena unamsulubisha Yesu kwa mara ya pili.
for the second time. Because the whole world claims that they know Jesus.
Sababu dunia nzima wanadai kumjua Yesu, lakini hawamjui.
But they don't know him. That's why they are crucifying him again.
Ndio maana wanamsulubisha tena.
We have to come here because that's where we are at.
Inabidi tuje hapa, maana hapo ndipo tulipo hapa.
And Brother Branham was not putting titles for jokes.
Ndugu Branham alikuwa weki vichwa kimzaha mzaha.
And when it says the world has crucified Jesus Christ for the second time.
Anasema ulimwengu unamsulubisha Yesu Kristo mara ya pili.
And then he comes and then he says death, burial, and resurrection.
Anakuja anahubiri ujumbe wa kufa, kuzikwa, kufufuka,
Of which Jesus Christ, the Word, Jesus Christ today.
ambapo ni Yesu Kristo, neno, Yesu Kristo leo.
And then he comes and he preaches the true Easter seal.
Anakuja na ubiri ujumbe unaitwa muhuri wa kweli wa Pasaka.
And he says, I'm not talking about the tomb in Jerusalem.
Anasema sizungumzia habari ya kaburi lililoko Yerusalemu.
He says, but I'm talking about the lamb rising in your heart.
Nazungumzia kuhusu mwanakondoo akifufuka moyoni mwako.
There is no place where we are the same with them out there. Hapana, sister. Hapana. There's no place where we are the same with the people in the world.
Hakuna mahali popote ambapo tunafanana na watu walioko ulimwenguni.
You can't compare me with Bushiri.
Huwezi kunilinganisha mimi na Mwamposa.
You can't.
Amen.
Impossible.
Haiwezekani.
Our Jesus is not the same.
Yesu wetu sio yule yule.
Our prophet is not the same.
Nabii wetu sio yule yule.
Our message is not the same.
Ujumbe wetu sio ule ule.
We are believers of the message.
Sisi ni waaminio wa ujumbe.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, sometimes if you see me doing this,
Unajua wakati mwingine ukiniona nafanya kama hivi,
I am also a believer like you.
na mimi ni muamini kama wewe.
Sometimes I feel this is too good. I can't just leave it without.
Naona wakati mwingine nimekuwa tamu sana, siwezi kuiacha ipite hivi hivi.
How many times have you heard Brother Branham himself amening what he's preaching?
Mara ngapi umemsikia ndugu Branham mwenyewe wakati anahubiri neno?
The word amens itself.
Na, even if
The word amens itself.
neno linajiitikia amina lenyewe lenyewe.
On its own. God can preach and say, Amina, Amina, Amina.
Mungu anaweza kuhubiri yeye akasema amina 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 mwenyewe.
Himself. Brother Branham says, as God was coming down on Mount Sinai, as God
Branham anasema the scroll. Kama wakati Mungu alipokuwa anashuka mlima Sinai, wakati anashuka mlima Sinai,
was coming down on Mount Sinai, he worshipped himself.
Mungu alijiabudu mwenyewe.
If you don't worship God, God can worship himself.
Usipomwabudu Mungu, Mungu anaweza kujiabudu mwenyewe.
He writes the scripture, you open, he says, amen, in the Bible.
Anajisomea andiko alafu anajiitikia amina mwenyewe huko.
He even calls himself the Amen.
Yeye mwenyewe anaitwa amina.
Are you hearing what I'm saying? So saying amen is showing that you're a part of God.
Kwa kusema amina inaonyesha kwamba wewe ni sehemu ya Mungu.
That's why I get excited.
Ndio maana nachangamka namna hii.
Because I jump up and I say, Amina, Amina.
Kwa hiyo naruka nasema amina.
It's too good.
Ni tamu sana.
Glory.
Utukufu.
Sit a little.
Hebu kaa kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. So there's another blood
Ndio. Sasa kuna damu nyingine ya wakati huu,
of this age. But it's not the literal blood.
lakini sio damu ile ya kawaida.
That's why Brother Branham says the token is not the chemical blood.
Ndio maana nabii anasema ishara sio kemikali ya damu ile.
He says it's the literal life of Jesus Christ
Anasema ni maisha halisi ya Yesu Kristo
in the life of a believer.
katika maisha ya mwaminio.
Hallelujah.
Amen.
Where is the life of Jesus Christ?
Maisha ya Yesu Kristo yako wapi?
In the believer.
Ndani ya mwaminio.
That's why we say the things I used to do,
Ndio maana anasema mambo niliyofanya siwezi kuyafanya tena.
I do them no more. The things I used to do, I do them no more.
Mambo niliyofanya siyafanyi tena.
The things I used to do, I do them no more.
Mambo niliyofanya siyafanyi tena.
Hallelujah.
Amen.
Who is living in me?
Nani anaishi ndani yangu?
Christ.
Kristo.
Christ.
Kristo.
Tinashe Christ.
Tinashe Kristo.
Arnold Christ.
Arnold Kristo.
William Christ.
William Kristo.
You Christ.
Wewe Kristo.
Christ is not the surname of Jesus.
Kristo sio jina la ukoo la Yesu.
It is what he is.
Ni kila alicho yeye.
Christ is not my surname.
Kristo sio jina langu la ukoo.
It is what I am.
Ni kile nilicho.
The family in heaven, the family on earth is called after his name.
Dunia, familia mbinguni, familia duniani inaitwa kwa jina lake.
And the name is the life.
Na jina ndio maisha yale.
The name is the life.
Jina ndio yale maisha. Jina.
The name is the life.
Okay. Jina ni uzima.
Yes.
Sawa.
So even if they give you your mother's surname,
Kwa hiyo hata wakikupa jina la ukoo la mama yako,
the life is not the mother's.
yani ule uzima hautokani na mama.
The life is your name.
Uzima ni jina lako lile.
Even the people from your mother will say, this one is not really
Hata
our lineage, this one.
undugu wa mama yako watakuja wasema, huyu sio hasa nani, hatokani na sisi.
Because the life is the name.
Kwa sababu ule uzima ndio jina.
Let's put a comma. Let me put you in a private room.
Hebu ngoja tuweke mkato hapo tuendelee hapo.
Listen.
Sikiliza.
The Bible says, thou shalt not take the father's name in vain.
Biblia inasema kwamba don't take.
Thou shalt not take the father's name
Usilitwae jina la baba yako bure, bure.
in vain. So, you see, many, many times we thought it was maybe, you say,
Usilitaje jina la baba yako bure, sawa.
it says, we thought it to say, oh my God.
Walimu tunapenda kusema, oh Mungu wangu.
And then you think that is taking the father's name in vain.
Alafu nafikiri huko ndio kutaja jina la Mungu bure.
That is not what it was saying.
Sio hiyo anayosema.
So you can even say, oh my God, oh, it doesn't matter.
Alosema, oh Mungu wangu, hiyo haina maana yote.
Doesn't matter. You are just under pressure.
Haina.
That's why you say that.
Wewe ni pressure tu zimekukumba tu basi.
Taking the father's name in vain
Kutaja jina la baba bure
is you being a son.
ni wewe kuwa mwana.
Listen.
Sikia.
The father becomes a father
Baba anakuwa baba
when the son produces the name.
wakati yule mwana anazaa lile jina.
So if you were a son
Kwa hiyo kama wewe ni yule mwana
and you are refusing to have children,
na unakataa kuwa na watoto
to carry the name,
ili wabebe lile jina,
that was taking the father's name in vain.
hiyo ilikuwa ndio kutaja jina la baba bure.
When Christ was expressed,
Kutwaa. Wakati Kristo alipodhihirishwa,
when the Son was made manifest,
wakati mwana alipodhihirishwa,
the office of the Father came in effect.
Ofisi ya baba ikaanza kufanya kazi.
He could not have been a father unless there was a son.
Asingeweza kuwa baba isipokuwa kuwe na mwana.
And the son did not want to take the father's name in vain,
Na mtoto yule mwana hakutaka kutwaa jina la baba bure.
because the son says, I come in my father's name.
Sasa mwana anasema nimekuja kwa jina la baba yangu.
When the cross came,
Msalaba ulipokuja,
it was now the trial to see whether he would take the father's name in vain.
ilikuwa sasa jaribu kuona kama je atalichukua jina la baba bure.
And the father revealed that if you abide alone,
Na baba akafunua kwamba kama ukikaa peke yako
the name is in vain.
jina litakuwa ni bure, lakini inapaswa mbegu ipandwe alafu ijizae yenyewe.
But the seed must be planted and reproduce itself. Then he said, not my will, but your will, O God.
Akasema basi sio kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie Baba.
The pastor is the shepherd of the church.
Mchungaji hapa ndio mchungaji wa kanisa.
You are the sheep of the church.
Ninyi ndio kondoo wa kanisa.
The shepherd does not reproduce.
Huyo mchungaji huwa hazai.
The ones that produce each other is the sheep.
Wanaojizalisha wenyewe ni kondoo.
Did you catch it?
Mlipata hiyo?
You are the one who's supposed to bring people to this church.
Ninyi mnawajibika kuleta watu kanisani.
Why is it the pastor is not bringing people? He's the shepherd.
Kwa nini mchungaji sasa ashuhudii watu awalete kanisani?
He is busy with you. You.
Yeye ni mchungaji, anashughulika na ninyi.
He is busy with you.
Yeye yuko busy na nyie.
He has already produced people. That's why you are here.
Alali ashazalisha watu, ndio maana mko hapa.
But it's time for the sheep
Sasa saa imefika kwa ajili ya kondoo wazae na wenyewe.
to produce. The duty of the shepherd
Wajibu wa mchungaji
is to lead the sheep to greener pastures.
ni kuongoza kondoo kwenye majani mazuri.
He says, Pastor Tinashe, come.
Mchungaji Tinashe njoo.
Greener pastures.
Hebu hapa
Pastor Gideon, come.
Tinashe njoo hapa, majani mazuri.
Greener pastures.
Gideon njoo hapa, majani mazuri.
Pastor Shidaya, come.
Chidae njoo hapa, majani mabichi.
Greener pastures. But production comes from you.
Lakini kuzaa kutoke huko.
Amina.
Amen.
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 Good. Yeah.
Ndio.
That's exactly it.
Hiyo ndivyo ilivyo kabisa.
So,
Kwa hiyo
now, in the Third Testament,
kwenye Agano la Tatu,
which Brother Branham tells us the Old and the New Testament
ambapo ndugu Branham anatuambia kwamba Agano la Kale na Jipya vilikuwa ni kivuli cha leo.
were shadow of today. Is that right?
Hiyo ni sawa.
So that means we are the Third Testament.
Hiyo inamaanisha sisi ni Agano la Tatu,
The manifestation of the first and second.
madhihirisho ya Agano la Kwanza na la Pili.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Yes, sir.
Ndiyo.
So we read here in the book of Habakkuk.
Tulisoma hapa kwenye kitabu cha Habakuki na ilisema,
And it said, the Lord answered me
Bwana akanijibu
and said, write the vision.
akaniambia, liandike ono,
If you can project it, brother.
kama unaweza kuituma.
Write the vision.
Liandike ono,
Make it plain upon the tables,
liweke wazi juu ya mawe yale vibao, ili liweze kusomeka.
that he may run that readeth it. So a vision has got stages.
Sasa ono lina hatua.
There is a written vision.
Kuna ono lililoandikwa,
Write the vision.
andika ono hilo,
And then there is an open vision.
na kisha kuna ono lililo wazi,
Make it plain upon the tables.
yani lifanye liwe wazi kwenye yale vile vibao,
For the vision is yet for an appointed time.
kwa sababu ono ni kwa ajili ya wakati uliokusudiwa,
But at the end it shall speak.
lakini mwisho litanena.
So there is a speaking vision.
Kwa hiyo kuna ono linalonena.
Is that right?
Amen.
Good.
Bema.
So that's why Moses is being told, sprinkle the book.
Ndio maana na Musa alikuwa anaambiwa nyunyizia kitabu.
So the book is a written vision.
Kwa kitabu ni ono lililoandikwa.
But you cannot run unless it is now made plain.
Lakini sasa huwezi kuenda mpaka liwe wazi hilo.
We all had the Bible
Sote tulikuwa na Biblia
until a man came
mpaka akaja mtu
and preached the same Bible to us.
akahubiri Biblia ile ile akatuhubiria.
And we realized we didn't have a Bible.
Ndio tukatambua hata hatukuwa na Bible.
The vision was written,
Ono lilikuwa limeandikwa lakini lilikuwa haliko wazi.
but it was not made plain. The Bible says the child Samuel
Biblia inasema yule mtoto Samueli
ministered before Eli.
alihudumu mbele za Eli
In those days, the word of God was precious,
katika siku hizo. Neno la Mungu lilikuwa adimu sana,
for there was no open vision.
kwa sababu hapakuwepo na ono lililo wazi.
The word of God was precious. And Brother Branham says,
Neno la Mungu lilikuwa la adimu, yani la thamani sana kulipata.
he says the word precious means scarce.
Na nabii anasema neno thamani lilikuwa maana yake ni adimu.
It was not common
Yaani ilikuwa ni vigumu kulipata neno kwa sababu hapakuwa na ono wazi.
because there was no open vision. And that is why Samuel was called
Na ndio sababu Samueli aliitwa
to make plain the vision that was written.
ili alifanye liwe wazi ono lililoandikwa.
So the open vision
Kwa hiyo ono lililo wazi
comes when there is a man
linakuja anapokuwepo mtu
that can come and make it plain.
ambaye anaweza kuja kuliweka wazi
To say, I suffer not a woman to teach.
ili aweze kusema simpi ruhusa mwanamke kuhubiri.
Thus, you were reading it, but you were not getting it.
Ulikuwa unalisoma lakini ulikuwa ulipati.
The prophet is the resurrection of scripture.
Nabii ni kufufuka kwa maandiko.
When a prophet comes, he resurrects scripture.
Nabii anapokuja atafanya maandiko yafufuke.
It was written, you shall sojourn in a foreign land
Imeandikwa, mtaenda katika nchi ya ugeni miaka 400,
400 years, and then I will deliver them out of Egypt.
nami nitawatoa kutoka Misri.
And it was written, do not bury the bones of Joseph.
Na ilikuwa imeandikwa, msiizike mifupa ya Yusufu.
The bones remained there.
Mifupa ibaki pale.
The people remained in prison
Watu wakabaki gerezani mpaka nabii alipokuja.
until the prophet came. When Moses came,
Wakati Musa alipokuja,
that is the thing that could take them out
hicho ndicho kitu ambacho kingeweza kuwatoa
of the prison they were.
kutoka kwenye gereza walimokuwa.
There was no amount of preaching
Hapakuwa na wingi wa mahubiri
to say we are going out, even if the 400 years had arrived.
wa kusema tunatoka hata kama miaka 4 imefika.
That could take them outside of the prophet.
Hiyo ingewatoa nje ya nabii.
So when the prophet comes, he anoints the word, he sprinkles the blood
Sasa nabii anapokuja anapaka mafuta neno, analinyunyizia damu
upon the written vision
juu ya ono lililoandikwa kulifanya liishi.
to make it live. And he then sprinkles the same blood
Kisha ananyunyiza damu ile ile kwa watu
upon the people so that they can receive.
kusudi waweze kupokea.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndio
That's why when Jesus came in the second Exodus, they handed him the scroll.
sababu Yesu alipokuja kwenye Kutoka ya pili, walimpa ile gombo,
He opened the vision.
akafungua ono,
He made it plain to the people.
akalifanya wazi kwa watu, akafunga ono, akarudisha kwa kuhani
And he closed the vision. And he gave the priest a book, a written book, a written table,
kitabu kilichoandikwa lakini kimefungwa.
but that is closed. And the priest continued to read
Na yule kuhani akaendelea kusoma kitabu kilichofungwa.
a closed book. When Brother Branham was in another place, there was a Roman Catholic priest.
Ndugu Branham anapokuja yuko mahali pengine, kulikuwa na kuhani wa Kikatoliki.
And Brother Branham had no Bible.
Ndugu Branham alikuwa hana Biblia.
The Roman Catholic priest gave Brother Branham a Bible.
Yule Mkatoliki kuhani akaja akampa ndugu Branham Biblia, akafungua ono, akalifanya wazi, akafungwa, akamrudishia Mkatoliki.
He opened the vision. He made it plain. He closed the book and gave it back to the priest. And the priest continued
Na yule Paroko wa Kikatoliki
to preach from a closed book.
akaendelea kuhubiri kutoka kwenye kitabu ambacho kinapoteza.
There are many that have got the vision
Kuna watu wanaono,
written, but it's not open.
lakini limeandikwa, lakini haliko wazi.
But we are preaching from an open vision.
Ila sisi tunahubiri kwenye ono lililo wazi.
Hallelujah.
Amen.
It has been made plain.
Limewekwa wazi.
It has been made simple.
Limewekwa wazi na rahisi.
If someone comes and he says, I'm going to preach a deep sermon,
Mtu akija akasema leo nitahubiri somo la kilindi, na baada ya kuhubiri
and after he's finished preaching, we don't understand what he was saying, that is not deep.
hatujaelewa alichosema, hiyo sio kilindi. Hakuna kilindi hapo.
He himself doesn't even understand.
Hata yeye mwenyewe haelewi aliyoyahubiri.
The vision has been made plain.
Ono limewekwa wazi.
Simple, simple, simple.
Rahisi, rahisi, rahisi.
Are you hearing me?
Amen.
The message of the hour is simple.
Ujumbe wa saa ni rahisi.
Deep things, simple.
Mambo ya kilindi rahisi.
If you want to go deep, go simple. Go simple. Go simple. Go simple.
Ukitaka kuwa kwa kilindi uwe mrahisi, uwe mrahisi, uwe mrahisi.
The message is in types and shadows.
Ujumbe uko katika mifano na vivuli.
Types and shadows.
Mifano na vivuli.
Types and shadows.
Mifano na vivuli.
And it's written in a pattern.
Na umeandikwa katika mwandiko fulani hivi, in a pattern.
In a pattern.
Umeandikwa katika mwandiko fulani hivi.
Yes. So you must see the pattern from Genesis.
Amen. Kwa lazima uone mchoro ulivyochora kutoka mwanzo uende.
Coming like this, coming like. If the pattern doesn't go out, leave it.
Kama huo mwandiko haupatani vizuri, achana nao.
The pattern must start from Genesis to Revelation.
Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo lazima viumane.
Hallelujah. Don't get excited. You just get one quotation, you are running.
Usichangamke sana, umesoma kanukuka moyo na kimbia nako.
Be sober.
Hebu uwe timamu.
Be sober.
Uwe timamu.
You can be many years coming to church,
Unaweza ukawa unakuja kanisani miaka mingi, unalipa zaka, umebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na bado haijafunguka kwako.
paying your tithes, baptized in the name of Jesus Christ, and yet it's yet not open to you. Yeah. That's why there's the fivefold ministry.
Ndio maana kuna huduma tano.
We are here
Uko hapa, tuko hapa
to tell you what Brother Branham has said.
kukwambia kile nabii anachosema.
And when we say it, you're like, ah, now I see, yes.
Na tunaposema ndio unafunguka macho, unasema sasa naona. Hiyo ndio yenyewe sasa.
Brother Branham says there's coming men after me that will preach this.
Nabii anasema watakuja watu nyuma yangu ambao watahubiri hii,
He says to make more sense to what I've said.
kufanya mambo yawe ya maana zaidi kuliko yale niliyosema mimi.
It doesn't mean that it doesn't have sense. No.
Haimaanishi kwamba ya kwako hayana maana, hapana.
It's just to make it more sense to you.
Ni kufanya liwe lionekana lina maana zaidi kwako wewe.
No matter how much, let me tell you, we all call each other brother.
Haijalishi vipi, wote tunaitana ndugu,
We all call it, but you are not the same with us.
lakini hatufanani mimi na wewe.
That's the truth. You are not. You are sheep and these are shepherds.
Hatufanani. Nyinyi ni kondoo na hao ni wachungaji.
God opens special understanding.
Mungu anafungua uelewa wa maalum.
I can just read what you were reading in quiet time.
Mimi naweza kusoma tu kile ulichosoma wewe, umetulia huko.
I just repeat the same thing.
Nitarudia kile kile ulichosoma wewe.
And you'll be like, oh, no, it makes sense.
Hapo unasema sasa naona.
I've not even explained it, just reading it.
Sasa ndio naelewa sasa.
That is the gift part.
Hiyo ndio sehemu sasa ya karama.
That's why you ought to respect servants of God.
Ndio maana lazima uheshimu watumishi wa Mungu.
Are you hearing what I'm saying?
Nasikia?
It's not a joke.
Sio mzaha huo.
And God doesn't just reveal his things to anybody.
Na Mungu hafunulii kila mtu kila kitu.
You have to be consecrated.
Lazima ujiweke wakfu.
You have to live a right life,
Lazima uishi maisha masafi, maisha ya maombi.
prayerful life. Study the word.
Soma neno.
Hey, and you come here, you want to sleep while I'm preaching?
Ndio. Unakuja hapa unataka kulala wakati nahubiri.
When I don't sleep preparing to preach for you.
Wakati mimi silali, wakati napotafuta somo la kukuhubiria.
You must respect the word of God.
Lazima na wewe uheshimu neno.
Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God gives special grace.
Mungu anatoa neema ya kipekee.
Same thing that you have always read.
Mambo yale yale ambayo ulikuwa unasoma wewe.
To say, in the beginning, God created the heavens and the earth.
Unasoma hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, kile kile.
Same thing. And I will come and I say, did you see
Na mimi Na mimi nitakuja nitasoma nitasema,
That it said heavens,
unaona pao hapo ilisema mbingu,
meaning that's dimensions. It's many.
kimaanisha ni viwango sasa, alafu nchi ni moja.
And then earth is one. Are you seeing that?
Unaona?
Our subject today is the 7 dimensions.
Sasa somo letu leo ni viwango 7.
And then you'll be like, I've been reading Genesis 1, but I could.
Unasema nilisoma Mwanzo moja lakini sasa nilikuwa si
You think you can get to Revelation 21 when you are failing on Genesis 1 here?
una you think
You can get to Revelation 21 when you are failing on Genesis 1.
unafikiri unaweza ukapata ukaelewa Ufunuo 21 wakati Mwanzo moja tu inakushinda.
Brother Branham says the most difficult thing that God has put
Na Biblia anasema kitu kigumu sana ambacho Mungu amekiweka kwenye neno
in the word is for a mortal to believe another mortal.
ni mwanadamu kumwamini mwanadamu mwenzake.
Because you'll be like, this brother.
Kwa sababu unasema huyu ndugu sasa.
Pastor, I went to his house. He was eating beans and things like that.
Kwanza nilienda nyumbani kwake alikuwa anakula maharage tu na matembele.
So what? So what?
Sasa nini anazungumza?
Doesn't matter.
Hana maana huyo.
Doesn't matter.
Hiyo haijalishi ndugu.
What's important is what God has made that man.
Haijalishi, kwa msingi ni kila ambacho Mungu amemfanya awe huyo mtu.
Brother Branham says God could have chosen the sun
Ndugu Branham anasema Mungu angeweza kuchagua jua lihubiri Injili.
to preach the gospel. He could have chosen trees.
Angechagua miti.
He could have chosen the wind.
Angechagua upepo.
He says he could have chosen mechanical devices.
Angechagua hata vyombo vya umeme hivi.
He could have chosen a recorder.
Angechagua hata chombo cha kurekodia.
He says, but God does not change his law.
Lakini anasema Mungu habadilishi sheria yake.
He has always used men
Daima ametumia watu
to preach the gospel.
kuhubiri Injili.
Here is Cornelius in his house.
Hata kwenye nyumba ya Kornelio.
Father, I want the Holy Ghost.
Kornelio anasema naomba Roho Mtakatifu.
Please give me the Holy Ghost.
Nipe Roho Mtakatifu.
God says, your alms, your giving,
Mungu akamwambia kutoa kwako,
his prayers
maombi yako.
has reached the throne of God.
Asema kutoa kwako, maombi yako vimefika kwenye kiti changu cha enzi.
He says, you want the Holy Ghost.
Asema
This is God knows he wants the Holy Ghost.
wewe Kornelio unataka Roho Mtakatifu, sio?
Now rise up and go to Joppa.
Sasa inuka uende kule Jopa.
Is there no Holy Ghost where he is?
Sasa hakuna Roho Mtakatifu pale aliko.
Go to Joppa.
Hebu nenda Jopa,
You will see a man
utakutana na mtu mmoja
by the name of Simon Peter
ambaye anaitwa jina lake Simoni Petro,
who lodges in the house of Simon the tanner.
ambaye anaishi kwenye nyumba ya Simoni mtengeneza hema.
Did you see that?
Unaona hiyo sasa?
That the Simon Peter
Sasa
is dwelling in the house of another Simon.
Simoni Petro anaishi kwenye nyumba ya Simoni mwingine.
So when we say believe the man, I'm not talking about Simon the tanner, this one.
Kwa hiyo naposema kwamba muamini mtu, sizungumzi kwa kumwamini yule mtu Simoni wa ngozi huu wa nje huyu.
There is Simon Peter. I'm talking about Simon Peter who lodges in the house
Namaanisha Simoni Petro ambaye yuko ndani ya nyumba ya Simoni mtengeneza ngozi.
of Simon the tanner. He says, he will give you the Holy Ghost.
Anasema yeye atakupa Roho Mtakatifu.
No, not you, God.
Sio wewe Mungu sasa.
I thought you, God, would give me the Holy Ghost. No, Peter.
Nilifikiri wewe Mungu utanipa Roho Mtakatifu. Hapana.
Peter will give you the Holy Ghost.
Petro ndo atakupa.
When they saw that crippled man at the gate beautiful,
Walipomuona yule kiwete pale mlango ulitoa mzuri,
they said, silver and gold have we none.
walisema fedha na dhahabu hatuna sisi.
But don't look at the cross.
Lakini usiangalie msalabani.
Don't look at the tomb. There's nothing there.
Usiangalie kule kaburini hakuna kitu.
Look on us.
Tuangalie sisi.
Such as we have, we give unto you.
Kile tulicho nacho tunakupa.
And Brother Branham says, our ministry is to impart eternal life.
Ndugu Branham anasema huduma yetu ni kugawa uzima wa milele.
Yes.
Ndio.
It's the order of God.
Ndio utaratibu wa Mungu.
It's incredible, but it's true.
Yaani kama vile sio kweli lakini ni kweli.
That you can receive the Holy Ghost by the laying hands of the apostles.
Kwamba unaweza kupokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume.
That your sister there can give you a heart's desire.
Kwamba dada pale anaweza kupatia haja ya moyo wako.
Unless you come to... That's what will make you respect one another, is to know what is inside of you is God, what is inside of me is God. The love.
Kitakachowafanya mheshimiane moja kwa mwingine ni kutambua kwamba kilichoko ndani yangu ni Mungu, Kilichoko ndani ya yule ni Mungu.
Yes.
Amen.
Ndi Mungu na wewe, ndi Mungu na mimi. It's God everywhere.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Write the vision.
Like, andika ono,
Write the vision. Make it plain.
lifanye liwe wazi, na mwisho
At the end, the vision will speak.
ono litanena.
He says, for the vision is for an appointed time.
Sema ono ni kwa ajili ya wakati uliokusudiwa,
At the end, the vision is supposed to speak.
na mwisho inabidi ono linene.
Now there is a part that is very interesting.
Sasa kuna sehemu ambayo ni ya kuvutia hapa.
It says, though it tarry,
Anasema hata kama litakawia,
wait for it.
lingojee.
Okay. Though it tarry,
Hata kama litakawia, lingojee.
wait for it. And then there comes another one, it sounds like a contradiction.
Na kuna kuja sasa ingine inaonekana kama ni kinzani.
It says, it will not tarry.
Anasema halitakawia.
Okay. But you said it tarry here.
Lakini ulisema sasa hapa kwamba hata likikawia, hata kama litakawia, lingojee,
Though it tarry, wait for it. It will not tarry.
lakini halitakawia,
It will surely come.
litakuja hakika.
Okay. Now,
Sasa
there are two tarries there.
hapa kuna kukawia kuwili,
And these two tarries are different.
na kukawia huku kuwili ni kuna tofautiana.
You know, the Bible says, tarry in Jerusalem.
Unajua Biblia inasema kwamba ngojeeni kule Yerusalemu.
So that tarry is a tarry of wait in Jerusalem.
Sasa kungojea huko ni kungojea kwa kungoja kule Yerusalemu,
So it's a tarry of something that is already there.
kusubiri, yani unasubiria kitu fulani, si ni sawa?
Is that right? And then there's a tarry that the Lord says, I will not tarry.
Na kuna kule kungoja, sasa niseme kukawia, kuna kule kukawia ambako Yesu anasema sitakawia, nitakuja hivi karibuni.
That he says, I will not tarry. I will surely, I will be coming soon. That means there's a tarry of waiting,
Sasa maana yake kuna kukawia kwa kungoja
and then there's a tarry of delaying.
na kuna kukawia kwa kuchelewa.
Okay. Is that right?
Ni sawa?
So when the Bible says
Sasa Biblia inaposema
the vision is yet for an appointed time,
ono ni kwa ajili ya wakati uliokusudiwa,
at the end it shall speak.
mwisho litanena.
The vision does not speak at the beginning.
Ono halinenagi mwanzoni, linanena mwisho.
It speaks at the end. And at the end, it will not lie.
Alafu mwisho halitasema uongo.
And then it says, though it tarry.
Anasema hata kama litakawia.
Now the first tarry is the tarry of waiting.
Sasa kukawia kwa kwanza ni kukawia kwa kusubiri.
In other words, the vision is here.
Maana yake kwa maneno mengine ono liko hapa linakusubiri,
It's waiting for you. But you are there.
lakini wewe uko pale.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
So it says it will not tarry now. In other words, it will not delay.
Kwa hiyo anasema halitakawia, kwa maneno mengine halitachelewa.
So the vision is not going to change anything here. It's not going to change.
Kwa hiyo ono halitabadilisha chochote hapa.
Because Brother Branham says, thus says the Lord.
Kwa sababu Bwana anasema hivi, asema Bwana, tulisoma, haishindwi.
We read it. Does not fail. That's a vision.
Hiyo ni ono.
So in other words, when Brother Branham says, thus says the Lord,
Kwa maneno mengine Bwana akisema Bwana asema hivi,
when it's a vision, it's already waiting for you.
ni ono. Kama ni ono tayari nakungoja wewe.
You think you are the one who is waiting for it.
Wewe waza kwamba eti wewe ndio unalisubiri, lakini sio wewe unayelisubiri.
But you are not the one who is waiting for it. It is the vision that is waiting for you.
Ni ono linakungoja wewe.
So,
Kwa hiyo
when a vision breaks forth,
ono linapotokea, je, ni sawa?
is that right? When Brother Branham says,
Branham anaposema
I see Congressman Upshaw,
ninamuona yule mbunge Upshaw,
I see you falling down as a young man.
na mkuona ukiwa unaanguka ukiwa kijana mdogo, naona ukiwa umelemaa, naona ukiinuka tena,
I see you crippled. I see you rising up into the ranks of politics,
unaingia kwenye nyanja za siasa,
even trying to be a president one time.
unajaribu kugombea urais wakati fulani, Jina kubwa sana, mtu wa ikulu.
A great man. A statesman. He says, and then I see
Na kisha anasema nakuona sasa, nakuona unatembea
you walking, wearing a brown suit.
umevaa suti ya kahawia.
Do you have a brown suit?
Je, una suti ya kahawia?
This man is not walking.
Huyu jamaa kwanza haongei, hajatembea bado.
Are you hearing me?
Nasikia hiyo.
So Brother Branham says, when I see somebody that is on the wheelchair
Anasema ninapomwona mtu amekalia kwenye gari la magurudumu ile, alafu nikamuona anatembea,
and I see him walking, then I declare the thing.
basi natangaza kitu chenyewe.
Thus saith the Lord.
Nasema Bwana asema hivi,
Because what I am seeing now is not your actual state.
kwa sababu ninachokiona hapa sasa sio hali yako halisi.
Your actual state is in the vision.
Hali yako halisi iko kwenye ono,
And in the vision you are walking.
na kwenye ono unatembea,
But in the real life you're on a wheelchair.
lakini kwenye maisha yale yale ya kawaida huko kwenye gurudumu.
When thus says the Lord goes, you can choose to remain seated in the wheelchair.
Bwana asema hivi, ikitoka wewe unaweza kuamua kubaki kwenye gurudumu lako lile,
It does not change the vision.
hiyo haibadilishi ono.
You can remain in the wheelchair
Unaweza kubaki kwenye magurudumu yako
and tomorrow decide to stand.
na kesho ukaamua kusimama, itakuwa ni sawa.
It will still be fine. Or you can decide to say, let me stand now.
Unaweza ukaamua useme ngoja ninyanyuke saizi, ni bado ni sawa.
It's still okay. The vision is already waiting for you
Ono linakungoja utembee,
to walk. The vision is already waiting.
ono linakungoja wewe.
So if God says you are going to be perfect,
Kwa hiyo Mungu akisema wewe utakuwa mkamilifu,
the perfect you
wewe ambaye ni mkamilifu sasa
is already waiting here.
tayari unasubiri kule mwisho.
You can choose today to remain in sin.
Unaweza kuamua wewe kubaki dhambini,
It does not make the vision a lie.
hiyo haifanyi ono liwe la uongo.
The vision is already tarrying.
Lile ono tayari,
But what I know is at the end,
lakini ninachokijua kama
at the end, it shall speak.
lakini ninachojua huku mwisho litanena.
What is the speaking of the vision?
Nini tunamaanisha nini tunaposema kunena kwa ono?
Is the manifestation
Ni madhihirisho
of what was written.
ya kile kilichoandikwa.
Are you hearing me?
Mnasikia hiyo?
When God says there is going to be a bride,
Mungu anaposema kutakuwa na bibi harusi,
it's written, it's revealed, it's open.
imeandikwa, imefunuliwa, iko wazi, lakini ono halijakamilika
But the vision is not complete until the end time.
mpaka wakati wa mwisho.
The most important time
Wakati ulio muhimu sana ni mwisho.
is the end. The Bible says, what matters is not the beginning of the matter.
Biblia inasema kinachojalisha sio mwanzo wa jambo lenyewe, ni mwisho wa jambo lenyewe huko.
It is the end of the matter. When Daniel wanted to understand,
Danieli alipotaka kuelewa, Mungu alisema, ondoka zako Danieli, tia muhuri mambo haya
God says, go thy way, Daniel. Seal up the things until the time of the end.
mpaka wakati wa mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the time for the vision to speak.
Huu ndio wakati kwa ono kunena.
Brother Branham says, he says, Jesus Christ, he says, Jesus Christ says, greater works than this shall you do.
Branham anasema Yesu Kristo anasema kazi kubwa kuliko hizi mtafanya.
And then he says, you cannot do greater
Kisha anasema hamwezi kufanya kubwa kuliko Yesu.
than Jesus Christ. You can only do more
Mnaweza kufanya zaidi kuliko Yesu.
than Jesus Christ. He says the word greater there means more.
Neno lile kubwa kuliko linamaanisha zaidi.
From 1947 to 1961, he says greater means more.
Kuanzia mwaka 1947 mpaka 61 anamaanisha kubwa, maana yake ni zaidi,
And then 1961 going 62,
nyingi zaidi. Lakini kuanzia hapo na kuendelea 61 na kuendelea huko juu, anarudi anasema
he comes back. He says, I have come to understand that the word greater means greater.
nimefika mahali nimeelewa sasa kwamba zile kubwa inamaanisha kubwa kweli.
He He says Jesus, in his earthly ministry,
Anasema Yesu katika huduma yake duniani
never outrightly created anything.
hakuwahi kuumba kitu chochote moja kwa moja.
He would take water, which was already existing substance,
Angechukua maji ambayo ni kitu ambacho tayari kipo,
and turn water into wine.
anageuza maji kuwa divai.
He says he would take fish and bread, which are already existing substance, and multiply them.
Angechukua samaki na mkate ambavyo ni vitu tayari vipo, anavizidisha.
He says, but Jesus Christ, today, in my humble ministry, he has created something
Lakini Yesu Kristo leo katika huduma yangu nyenyekevu ameumba vitu
without any substance.
bila ya kuwepo kianzio.
Brother Branham says, Jesus Christ did more in Jeffersonville
Ndugu Branham anasema Yesu Kristo alifanya mengi sana huko Jeffersonville kuliko alivyofanya Nazareti.
than what he did in Nazareth. Come on, man. That's the real vision.
Hiyo ndio ono halisi.
That's the speaking vision.
Hiyo ndio ono linalonena.
The word of God cannot fail.
Neno la Mungu haliwezi kushindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God cannot fail.
Neno la Mungu haliwezi kushindwa.
Brother Branham, the second time he created squirrels.
Ndugu Branham mara ya pili alipoumba kindi, unajua aliumba mara ya kwanza, akaumba mara ya pili.
Remember, there's the first time, and then there's the second time. The second time he created squirrels in the message called the Message of Grace.
Mara ya kwanza alipoumba kindi, kwenye ujumbe unaitwa ujumbe wa neema,
He says, I was walking in the woods
anasema nilikuwa natembea msituni,
and I was meditating upon the scripture
nami nilikuwa natafakari maandiko
that said, let this mountain be removed and be thrown into.
linalosema kwamba mlima huu na ung'oke ukatupwe baharini.
That's the first time.
Mara ya kwanza.
And then now he's walking in there.
Sasa mara ya pili anazunguka, anatembea, anakumbuka wakati huo.
He's remembering that time. He says, and then a voice came there.
Anasema sauti ikaja tena
And it said, Jehovah of the Old Testament is Jesus of the New.
ikasema, Yehova wa agano la kale ni Yesu wa agano jipya.
He says, and I saw three rainbows
Anasema nikaona pinde za mvua tatu zilikuwa zinatembea na zinanguruma, zinafanya sauti.
that were moving and making a sound. He says, I said, whatever it was, it was a living.
Anasema chochote ilichokuwa ilikuwa ni kitu hai.
He says, and that voice said unto me, how many do you want this time?
Sema sauti ikasema, safari hiyo nataka wangapi?
He says, I want the limit.
Anasema
He says, I wanted the Indiana limit.
nataka kikomo cha Indiana.
Yes. He says, I said I wanted 5. That's the Indiana limit.
Anasema Indiana, kikomo cha Indiana manake 5.
Now 5 is the Indiana limit.
Sasa 5 ni kikomo cha Indiana.
And then Brother Branham is asked to say one thing.
Sasa Nabii Branham anaambiwa sema kitu kimoja.
How many squirrels he wants this time?
Unataka kindi wangapi wakati huu?
He says, but at that time, I said,
Sema lakini wakati huo nilisema
I want them before 10 o'clock.
na wataka wao wametimia kabla ya saa 4 asubuhi.
The angel didn't ask about that.
Yes.
The angel didn't ask about that.
Malaika hakumuuliza kuhusu hayo ya masuala ya muda.
But when the angel is spoken,
Lakini wakati na malaika alivyonena,
the check is blank.
sasa na malaika anaponena ile hundi inakuwa tupu.
You can say what you want.
Wewe unaweza kusema unachotaka.
So he says, I want it before 10 o'clock.
Unataka kabla ya saa 4.
He says, I also want the sun to come out
Nataka pia jua liwe limechomoza linawaka
and shine for 30 minutes.
kwa nusu saa.
The angel never asked to do that.
Malaika hakumwambia aombe hayo yote.
And he says, I was in a mosquito-infested area.
Na anasema nilikuwa kwenye eneo lenye umbu kama shamba.
He says, and one big mosquito came and bit me.
Sasa mbu mmoja akaja akaning'ata,
And he said, I said, I do not want these mosquitoes to bite me again.
na nikasema sitaki hao mbu waning'ate tena.
I don't know if you are following me.
Sijui kama mnafuatilia hii.
I'm saying the man spoke the mosquitoes out of existence.
Ninasema hivi, yule mtu alinena mbu akatoweka.
The third pull is speaking things into
Mvuto wa tatu ni kunena vitu vikawepo ama
and out of.
So it's not only speaking things into,
Kuviondolea kabisa, unaviondoa. Kwa hiyo sio kunena vitu viwepo, pia ni kunena vitu viotoweke pia.
it's also speaking things out of. So he says, I want my squirrels, but I don't want my squirrels in the presence of mosquitoes.
Kwa hiyo nikasema nataka kindi wangu, ila sitaki kindi waje katika uwepo wa mbu hawa wanaodukuza.
Hallelujah.
Amen.
I want my children,
Nataka watoto wangu,
but I don't want them in the presence of diseases.
lakini siwataki katika mazingira ya magonjwa.
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
There are certain things you must speak out of existence to make way for your blessing.
Kuna baadhi ya mambo yanatakiwa utenene yatoweke kwa ajili unatengeneza njia ya baraka zako, njia ya mambo yako unatengeneza mwenyewe.
To make way for your blessing. To make way for your promise. Let the mosquitoes be out.
Ondoka mnyie mbu.
We speak your sins out of existence.
Tunaweza kunena dhambi zako zikatoweka.
We can't give a job to an adulterer.
Hatuwezi kumpa kazi mtu mzinzi.
So let the mosquitoes of adultery go first.
Hebu acha mbu wa uzinzi waondoke kwanza,
Let the mosquitoes of fornication go.
mbu wa uasherati waondoke kwanza, alafu kindi watakuja.
Then the squirrels will come. Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Hallelujah.
Amen.
He says, around that time,
Asema kwenye mida kama hiyo
I heard a buzzing sound.
nikasikia mlio fulani
And I was about to speak.
na nilikuwa nakaribia kunena.
He says, and I listened carefully.
Sema sikiliza vizuri.
It was a truck in the highway.
Kulikuwa ni gari tu inapita barabara ya mbali.
Imagine if Brother Branham said that buzzing thing should be out.
Anasema
Imagine if Brother Branham said that buzzing thing should be out.
wazia sasa kama ndugu Branham angesema hizo kelele za gari sitaki nisikie kule,
That truck would have disappeared.
hiyo gari lingepotea,
That truck would have been disappeared.
hilo gari lingepotea.
And then he heard the truck. He said, okay, fine.
Asikia akasema, kumbe ni gari basi.
Don't sound like a mosquito.
Wewe kamwe usije ukatoa mlio kama wa mbu.
You might be spoken out of existence.
Unaweza ukanenwa, ukanenewa, ukatoweka.
If you're a brother, sound like a brother.
Kama wewe ni ndugu,
If you're a sister, sound like a sister.
kama wewe ni ndugu nena kama ndugu, kama wewe ni dada ongea kama dada.
Don't sound like a mosquito.
Usitoe mlio kama wa mbu.
You hear the Bible says, and Tamar dressed the dressing of a harlot.
Na, the Bible says,
Tamar was dressing like a harlot. She was not a harlot, but she was dressing like a harlot.
inasema kwamba yule Tamari alikuwa amevaa kama kahaba, lakini hakuwa kahaba.
That means there's a dressing of a harlot.
Maana yake kuna vazi la kikahaba.
Don't dress like a harlot.
Usivae kama kahaba,
Don't dress like a snake.
usivae kama nyoka.
A snake is dressed, it just follows the body.
Unajua nguo ya nyoka inafuatisha mwili, umbo la mwili lilivyo.
The only animal that wears a high heel is a pig.
Pigi. Mnyama pekee anayevaa kokoko ni nguruwe.
It's the only one that you see walking like
Ndiye anatembeaga hivi. Nguruwe. Usisikike kama mbu. Amen.
that. Hallelujah. He says, I want one squirrel there.
Akasema nataka kindi mmoja pale,
I want another one there.
namtaka mwingine pale, mwingine pale.
The other one there. A vision does not bleed.
Yaani it does not bleed.
Bleed. Doesn't bleed.
Ono huwa halivuji damu.
It's real. It says a vision doesn't bleed. In other words, if it's still a vision, it will not bleed. If I shoot it, it will not bleed. It's just a vision.
Kwa hiyo ono huwa halivuji damu. Kwa sababu alisema kwa sababu kama litakuwa ni ono kama lisipovuja damu basi ni ono hilo.
So at the speaking stage, it's substance.
Sasa wakati wa kunena, hatua ya kunena ni kitu halisi.
It's no longer something that is fictitious.
Sio kitu ambacho kiko katika hali ya kufikiria tu.
So he shot the first one.
Kwa piga risasi yule wa kwanza, akapiga risasi wa pili,
He shot the other one. And he started looking for the other one.
akaanza kumtafuta mwingine.
He forgot where he had said he wants it to be.
Alisahau alimtaka awe wapi.
And it started barking.
Akaanza kupiga mlio.
Brother Branham says, and the squirrel was barking.
Anasema yule Yule kindi akaanza kubweka.
I don't know how a squirrel barks,
Sasa nashangaa kindi anabwekaje?
but that one barked.
Lakini yule kindi alibweka.
To say, ow, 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 ow.
Kalibweka.
I am here.
Mimi niko hapa.
Shoot me.
Nipige risasi.
If God is in the matter,
Wakati Mungu yuko kwenye jambo,
it will find you.
litakupata tu.
Are you hearing me?
Amen.
If God is in the matter,
Kama Mungu yuko kwenye jambo, litakupata tu.
it will find you. A brother was rejected. A brother was rejected for a job.
Ndugu alikataliwa kazini,
They said, your papers are not okay.
akasema karatasi zako haziko vizuri.
He said, okay, it's fine.
Asema vema, ni sawa tu.
And he is the one who had connected somebody to say, let's go and look for a job together.
Na yeye ndiye alikuwa amemuunganisha mtu mwingine kwamba twende tukapate kazi sehemu.
The person who he invited got the job, he didn't.
Yule mtu ambaye walienda pamoja akapata kazi, yeye hakupata.
He was more qualified than that person.
The one who took.
The brother was more qualified.
Huyu ndugu ambaye alikosa alikuwa na sifa kuliko hata yule mwingine.
So for over a year and some time,
Kwa hiyo kwa karibu kama zaidi ya mwaka mmoja ama zaidi alikuwa hana kazi.
he was without employment. So I could see things are getting very hard.
Sasa nikaona mambo yanakuwa magumu kwa ndugu huyu.
So he came to my office, says, Pastor, I now want a job.
Sasa akaja ofisini, sema mchungaji, sasa hivi nataka kazi.
I said, okay, fine.
Akasema vema, sawa.
Which job do you want?
Unataka kazi gani?
He says, I've applied a number of jobs.
Sema nimeomba kazi sehemu mbalimbali nyingi sana,
But the one that I want
lakini ile ninayoitaka
is this one that I was rejected.
ni ile ambayo nimekataliwa. Sema
I said, why were you rejected? He tells me the story that I told you.
hebu niambie ulikataliwaje? Akanipa hadithi yote.
So I said, well, it's your faith.
Nikasema basi ni imani yako.
If you want that same job, God can give you that one that you want.
Kama unataka kazi hiyo hiyo, Mungu anaweza kukupa hiyo unayotaka, kama unayo imani kwa ajili yake.
If you have the faith for it. So we had just preached, why cry, speak.
Tulikuwa tumetoka kuhubiri, kwa nini unalialia, nena?
So he says, I'm not crying.
Akasema mimi silii hapa, hapa nanena, nataka hii.
I am speaking. I want this one. So we prayed.
Tukaomba.
After we prayed, Sunday, Monday, I receive a call.
Baada ya kuomba, Jumapili, Jumatatu napokea simu, mchungaji, nimeipata kazi,
Pastor, I got the job. I've been invited for an interview.
nimeitwa kwa ajili ya usahili.
I said, who has invited you?
Nikauliza nani kakuita?
He says, that same job,
Kazi ile ile ile.
they fired, they said, I can't get. They said, I cannot get.
Kazi ile ambayo walisema siwezi kuipata,
Is the one that they have called me for.
hiyo ndio wameniitia sasa.
He says, and the person who called me is the guy that I connected.
Ni jamaa aliyenipigia simu ni yule ambaye nilimuunganisha mimi.
So I told the gentleman to say, but you know my story.
Nikamwambia yule jamaa, akasema lakini unajua habari yangu mimi
I cannot come there for an interview because the papers they want, I don't have them.
siwezi kuja hapo kwa sababu vigezo wanavyovitaka mimi sina kwenye karatasi zangu.
So I said, brother, are you not the one that came to my office yesterday and you said you wanted this job?
Anasema ndugu, si wewe ulikuja ofisini ukaniambia kwamba unataka kazi.
Now today you are telling me that I don't have the papers. You said you have faith for this.
Sasa leo unaniambia kwamba wewe huna sifa za kuweza kupata hiyo kazi. Mbona unajishinda mwenyewe?
And he says, no, Pastor.
Sema unajua mchungaji, yule jamaa alisema
That man said, you think I don't know that you don't have papers?
hivi unafikiri kwamba mimi sijui kwamba huna karatasi?
I already know you don't have papers.
Najua tayari kwamba karatasi huna.
You just come for the interview. I told them that you are coming for an interview.
Wewe njoo tu kwenye usaili, mimi nishawaambia unakuja kwenye usaili.
They desperately need a mechanic. They desperately come closer. Come closer. They desperately need a mechanic.
Yani wako kwenye hali ya kudhikika, wanahitaji fundi mechanic.
Now, you see, this man is a mechanic, this one is a mechanic.
Sasa unajua huyu jamaa ni fundi na huyu mwingine ni fundi magari.
So he starts telling, the one that is working starts telling the brother,
Sasa huyu anayefanya kazi akaanza kumwambia huyo ndugu,
I'm going to be a part of the interviewers.
mimi nitakuwa mmoja wao watakao kuwa nauliza maswali kule.
So they are going to ask technical questions.
Sasa watauliza maswali ya kiufundi.
So here is the matter.
Kwa hiyo issue iko hivi.
So they will ask you a diagram like this, a diagram like this.
Watakuuliza kuhusu mchoro wa hivi, mchoro wa vile.
You should answer like this and answer like this and answer like this.
Wewe jibu hivi na hivi na hivi.
So now, and then they finished talking about the interview.
Kwa hivyo sasa basi wakamaliza kuzungumza habari za usaili.
And that gentleman said, you know what?
Na yule jamaa akauliza akasema, unajua sasa,
Hey, these days it's difficult where we are working there.
unajua huku tunakofanya kazi mazingira ni magumu.
They brought in this new machine.
Wameleta mashine mpya na mashine nyingine hivi na ina sehemu za hivi na vile na vile,
And this new machine has got parts like this, parts like that. And there's this component, this blue component, it was difficult to remove.
na kuna kifaa fulani hivi ni kigumu sana kushughulika nacho.
And then the conversation was over.
Na mazungumzo yakaisha.
The brother goes to the interview.
Ndugu akaenda kwenye usaili.
There's white people sitting there asking him questions.
Kuna wazungu wamekaa pale wanauliza maswali,
And the other friend is also asking questions.
na yule jamaa naye anauliza maswali.
And the brother is nailing the questions.
Ndugu anakongolea, anajibu maswali, anapiga piga tu maswali, anatoa majibu vizuri.
Nailing the questions. And then one white man said,
Jamaa mmoja mzungu akasema,
you seem to be knowing theory.
inawezekana wewe kwa habari ya nadharia uko vizuri.
I don't think you know the actual thing.
Sifikiri, sidhani kwamba unajua kitu halisi yani.
There is no way you can know this new equipment
Haiwezekani huo unajua namna ya kutumia kifaa hiki kipya, mashine mpya hii.
to detail like this.
Kwa yani unaijua kwa vizuri kabisa namna hii.
All right. Do you know?
Vema sasa. Unajua?
The brother said, yes.
Asema ndio.
Says, okay.
Okay, sawa.
If you say you know, what color is this component?
Kama unajua kweli. Akasema hiki kifaa ni kina rangi gani?
Of all the components,
Katika sehemu zote za mashine ile,
the component that he went to point
sehemu aliyoenda kugusa kwa kidole
is that component that they discussed, and that man says there was this blue component.
na ni kile kile sehemu ambayo walijadili, yule mwenzie akamwambia ni kile chenye rangi ya bluu kile kile kile.
And then the brother says, it is blue.
Ndugu akasema hiyo ni rangi ya bluu.
And the white man says, congratulations.
Yule mweupe akasema kweli umefaulu hapo.
Hallelujah. The vision cannot lie.
Ono haliwezi kusema uongo.
It cannot lie.
Haliwezi kusema uongo.
Are you hearing me?
Mnasikia?
The component was which color?
Kifaa kilikuwa na rangi gani? Blue.
Blue. Brother Branham says, God is the God of the color blue.
Ndugu Branham anasema Mungu ni Mungu wa rangi ya blue.
Hallelujah.
Amen.
He says, blue represents the trueness of God.
Anasema rangi ya blue inawakilisha ukweli wa Mungu.
And it reminded me of that little girl that came without eyeballs in the sockets.
Na inanikumbusha kuhusu yule msichana aliyekuja mbele yake akiwa hana macho.
And God, Brother Branham says, I'm going to pray that she receives sight.
Ndugu Branham akasema nitamwombea kusudi apate macho huyu.
And Pearry Green says, I did not close my eyes.
Pearry Green, ndugu Pearry Green anasema sikufumba macho siku ile.
I wanted to see what's going to happen.
Nilitaka nione nini kinaenda kutokea.
He says, Brother Branham prayed a simple prayer.
Anasema ndugu Branham aliomba maombi marahisi.
Heavenly Father, here is a little girl without eyes.
Baba wa mbinguni, kuna binti mdogo hapa hana macho.
I ask in the name of Jesus Christ that you give her eyes.
Na kuomba katika jina la Yesu Kristo umpe macho.
Amen. He says, as Brother Branham was praying, there were two sets of eyes that were coming from heaven.
Amen. Anasema wakati ndugu Branham anaomba kulikuwa na macho mawili anashuka kutoka mbinguni.
He says, I saw them.
Anasema niliyaona yalikuwa yanashuka yakaingia kwenye ile matundu ya macho.
He says they were coming. He says, and they went into the eyeballs. He says, when Brother Branham said, amen,
Anasema ndugu Branham aliposema amina, macho yakafunguka.
the eyes opened. He says, and the little girl was going away.
Na yule binti alikuwa anaenda.
And Brother Branham said, excuse me, Missy,
Ndugu Branham akamwambia, samahani binti mdogo,
what color of eyes do you want?
unataka rangi gani ya macho?
And the little girl said, blue.
Binti akasema blue.
And today, if you are wearing blue, may God give you heart's desire.
Na leo kama umevaa blue, Mungu akupe haja yako.
Mungu ambariki sana. Hallelujah. You are wearing blue.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen. God bless.
Amen. Hallelujah.
Amen.
I appreciate you.
Mungu awabariki.
It has been wonderful. I love you with the love of the Lord. May He bless you.
Amen.
Hallelujah. May He bless you.
Na wapendeni kwa upendo wa Mungu, na Mungu awabariki.
The God of William Branham, may he bless you.
Mungu wa William Branham awabariki, awatunze.
May you keep you. If we don't meet, if we don't meet, there is a rapture.
Tusipokutana tena, tusipokutana tena, kuna unyakuo.
I will see you in the rapture.
Nitawaoneni kwenye unyakuo.
God bless you.